Is constant. Aishangi leo, kesho kutakuwa na kesi ingine.
Okay. With Youth Watchdog, with Truth Watchdog.
Ngoja, no, let me talk. And it's not emotions. Judge, this is not me being emotional. This is me stating facts. And you need to respect me and listen to it as well, kindly. What I'm saying is this: the witch hunting is constant. And I know why it is coming, because I overperform. I am performing well all the time. Saizi hata muende nyinyi nyote, kesho I'll be back where I need to be because I'm a hard worker.
Ndo nakwambia aje, performance tunaelewa and tunakwambia performance tunaelewa.
Mnanielewa? No, wacha nimalize, wacha nimalize. No. Wacha nimalize tafadhali.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, leta nikwambie kitu.
No.
Kama hivi imetoka wapi bwana?
Nitakwambia kitu leo na pengine utapenda.
Nafikiria watu wanaongea wanasikizana bwana.
Ah, bwana.
Unaelewa? Truth Watchdog alikuwa anaongea. Hizi vitu zote ni kudivert story yoyote. We are smart.
Hapana, Truth Watchdog ataongea.
Let him talk. Tutaongea baadaye.
Hakuna story inakuwa diverted.
We are diverting all the other story.
Hakuna mtu ana divert story.
Ionekana sasa Don anachukiwa. Nobody hates Don.
No. The witch hunt is there. Rafmul, if you've not seen it, then you are not being honest.
It's okay. It's okay.
It is there.
It's okay. I don't have any right kumtetea najitetee.
The witch hunt is there.
Yeah, the way they are witch hunting you or me or any other person.
It is there. So if somebody goes up, not look, if somebody goes up there and defends me, you guys attack that person. And that is the hypocrisy that I'm calling out. You guys need to be real. Treat each person equally on this earth.
Ndo nakwambia aje, ndo nakwambia hatuta discuss story ya Don na hypocrisy and all that.
Nobody's better than anyone here. Allah?
Tuko pale pale kwa ile mada.
No. I had to call it out. I've called it out.
Okay, thank you, thank you.
I'm done. Thank you.
Thank you.
Truth Watchdog, chukua mic.
Truth Watchdog, chukua microphone. Chukua microphone.
Thank you, thank you. Hey! Mungu Papa saidia sisi wote. Now let us get back to the matter. Lady J, if there is hypocrisy, let me just correct on that. There is a day this court was on fire, and I am the one who got inbox. And I told you, hata niko sure you have never brought it up. I told you kuna kampango kanaendelea hapa na hapa, you just watch out. Let us watch the things. So if there was that plan of which we have seen somehow it's being executed, you and me know it. Would I be this hypocrite to tell you up front what might be, what is being planned? If I hate you that much as a person, would I tell you, mami, angalia tu hawa, look out, check out, check out, kuna kitu inaendelea hivi? Would I be that person to let you be ahead of the game? Or would I just fall back and watch things unfold? Let us stop this, all of this. I don't know for what reasons you hate me, but allow me. When it is my time, I will talk. When it's yours, you always say, don't interject me. Please don't interject me. And we listen.
Was not born to hate. I was not born to hate.
Okay?
Sikuchukii na kudharau.
Yesterday, you...
Cut it again, back at it again.
It's okay, it's okay.
Don't mention his name.
Okay.
Just continue doing what you are doing.
Okay.
Truth Watchdog, for that, because I have understood something that I never understood before. Twende.
Allow you see?
Ongea sasa.
So all this, yesterday, Madam Prosecutor, I will tell you, Senior Counsel, the Don, insulted me, called me names, opened a life for me. I can challenge this honorable court to go on any platform where I responded to Don. This is what I said. I will not respond to him. And when little boys are fighting, there need to be one adult who will control us, which is the court. And I decided, let me be the defeated boy. To now, even in court,
Hata ulimtusi. No, you started it kwa live. You started it.
Maza bwana. Gloria, Gloria, please, let's have decorum. Please.
can we have equality in this court, please?
Yeah, please. Let's have decorum. Endelea.
It is unfortunate.
But Truth Watchdog pia unatumislead because tunataka turudi pale kwa 20,000. Please.
Yes, nataka tuende hapo. Your Honor, kama umerealize, there are so much accusation that have.
Yes.
Alianza, hata uninyamazishe. Alianza, nilikuwa kwa hiyo live, alianza.
I think this one we can do it later on, guys. Kama tutakuwa tuko interrupted hivi. No, malizia nani? Truth Watchdog. Me I can't bwana. Endelea, Truth Watchdog. Oh yes.
It is okay. Let me use the words of our honorable lady prosecutor. When you.
Thief calling someone who's not a thief that the other person is a thief. Unless one day someone brings an evidence that indeed Lady Jacqueline alifanya hivi, I will point Lady Jacqueline and I will say, Lady Jacqueline, I will not stand with you. This is wrong. But until then, stories za jaba na mtaendelea nazo. I will mute.
Kidogo.
You, Raf, can I
Wait, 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 Peter Kioi. Let me give someone's flower. Guys, hapo kwa comment section kidogo, mshukuruni aliyeongea. At least, sitaki kuwa disrespectful, but this is all nonsense, attacking each other for nonsense. Chukua microphone moja kwa moja na ni Peter Kioi, chukua microphone.
No, Judge, before Peter Kioi speaks, let me say this. That kind of mockery, if we are being fair and we are being equal, I don't think one member of our judiciary should be mocked while others are being excused, even when they do wrong.
Lady J, I know you like to be protected, but again, she just attacked Peter Kioi while you are seated there.
Excuse them. No, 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 no. You like mocking one person and
That
You are just attacking
protecting
is what you
Peter Kioi.
other people.
people have
Yeah.
Peter Kioi was attacked hapa saa hizi tu.
planned. That is what you people have planned.
Peter Kioi amekuwa attacked tu saa hizi akiwa hapa, na umesema una travel.
That is what you people have been that Raf, Raf. That is what you people have planned.
Amekuwa attacked tu Peter Kioi hapa, ukiangalia na unakuwa hapa. You like to be protected, bro.
That is what
Lady J, and it doesn't work that way.
I'm being realistic to you, Raf.
It doesn't work like that.
Raf, I'm being realistic to you, Raf.
You just attacked Peter Kioi just because aja nini?
I'm being realistic to you, Raf. You people have planned this to bring Lady J down.
Unaelewa? Now, if this is
Unaelewa? And you people, hata wewe Raf, no, no, no.
the way you're gonna do this thing, you are losing big time, Lady Jacqueline. I'm gonna tell you the truth. You just attacking someone hapa hapa.
It is not,
You never spoke. Umesema tupatie 10 minutes.
when Peter Kioi attacked me here, you laughed.
Are you done? Peter Kioi, chukua.
When Peter Kioi attacked me here, you laughed.
I wasn't here. Hakuwa hapa.
When this guy abused my mother, you laughed about it.
When? Peter Kioi ameingia saa hizi. Peter Kioi ameingia saa hizi.
It took Lady Jacqueline kukukataza. When this guy abused my dead mother, listen, I'm telling you this.
Peter Kioi ameingia saa hizi, guys. Kama mimi nilikuwa wapi? Peter Kioi ameingia saa hii.
When this guy abused my dead mother, you laughed about it. It took Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Me? Me?
You see?
Mimi?
You see?
Mimi?
So that's why the other time when he abused my mother in this court, it had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Cry baby, guys.
Don't call me.
It's a cry baby.
It had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling it. Unaelewa? And I'm telling you this, me and you, don't call me. I'm telling you this, Raf, I will not stop. Me and you, we've had issues. Wewe hapa hivi, you even trolled me.
Can we get another?
You even trolled me.
Lakini Lady Jacqueline, let me tell you something.
I will tell you this, Raf.
I will tell you.
You even trolled me.
Mimi hata usitake nini.
No, I will tell you this.
Wacha niambie kitu.
Raf, mimi nitakuhandle.
Lady Jacqueline, this is enabling someone ameattack mtu, yule mtu amenyamaza tu.
You even trolled me. You even trolled me with my son.
Ilikuwa wapi? Peter Kioi ameingia saa hii.
Listen, I'm telling you this. When this guy abused my dead mother, you laughed about it. It took Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Me? Me?
You see?
Mimi?
You see?
Mimi?
So that's why the other time when he abused my mother in this court, it had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Cry baby, guys.
Don't call me.
It's a cry baby.
It had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling it. Unaelewa? And I'm telling you this, me and you, don't call me. I'm telling you this, Raf, I will not stop. Me and you, we've had issues. Wewe hapa hivi, you even trolled me.
Can we get another?
You even trolled me.
Lakini Lady Jacqueline, let me tell you something.
I will tell you this, Raf.
I will tell you.
You even trolled me.
Mimi hata usitake nini.
No, I will tell you this.
Wacha niambie kitu.
Raf, mimi nitakuhandle.
Lady Jacqueline, this is enabling someone ameattack mtu, yule mtu amenyamaza tu hapa saa hizi.
You even trolled me. You even trolled me with my son. You even trolled me with my son.
Okay, maliza, maliza.
You even trolled me with my son, telling me that I faked a sick child.
That wasn't your son. That was a fake someone you brought.
And I'm telling you, me and you, me, yeah, you see what you're talking about.
That was fake thing, bwana.
Now you see, and that's why I'm telling you, wewe niko na story yako from Saudi Arabia.
Yes, that was fake thing. Hiyo ilikuwa kukoni watu, bwana.
I have people.
Yeah.
What did you do to that woman from Saudi Arabia?
I killed her.
What did you do to a woman from Saudi Arabia?
I killed her.
What did you do to those child when ulikuwa unachunga shuleni? Wewe uliandikwa shuleni na watoto wako choo, uko busy, you are a pedophile.
Nikachungulia. This is a nonsense. Huyu ametumwa akuja nini nawe? Akuja haribu. Tuta stick.
Unaelewa?
Tuta stick.
Unaelewa? I will always tell you the truth and you will never be against me.
So this Lady Jacqueline, those words are zinaruhusiwa kwa koti.
No,
Lady Jacqueline, this
All right.
no, I will not allow you.
zinaruhusiwa kwa koti.
Okay.
I will not allow you to enable people
Done, done, done.
So zinaruhusiwa kwa koti, pedophile, all right?
to insult me here. I will mute.
Zinaruhusiwa. This guy, let me tell you something. I don't have any problem with this guy. He's a crybaby. Guys, we all know him. You attack someone, unakuwa defended. Lady Jacqueline, you like being defended.
To start with, it's good that when you are a member of a jury or you are a member, a senior counsel, you know English very well, unless you consult from your teacher. There is nothing that is called me and you. You start with you and I, and then you cannot say, me, I will tell you. You are repeating yourself. You better tell us, I will tell you. Not me, I will tell you. Again, we have no room for crying babies. Thank you. If you are a man enough, meet the person, mugongane. Now, let's start with this. Lady Jacqueline, you failed us big time. You hijacked a project which was not yours, made it yours, because of your own self-interest. And now, thinking that Kenyans are stupid, you came here on this platform, you yourself, you said to us, or you told us, that Macarena is the one who booked your ticket. It was not our word, it was your word. So if you use your word against you, you complain. If it were indeed it was Macarena who paid your ticket, Macarena made a. If today I keep a dog, the dog must obey my rules. I'm not calling you a dog, but if I have a servant, they have to respect me. So for you, because you are someone's slave, you will do nothing expect from hearing from Macarena. Now, forget
Sorry. Did you say Mheshimiwa Macarena paid my ticket? That I said that on TikTok?
yourself, you told us yourself that Macarena ndiye amekata ticket.
Can you bring evidence? Can you bring evidence to that kindly? Of me telling people on TikTok Macarena paid my ticket?
Unless you are high on that day, unless you are high on that day, unless you are high on that day, people heard it very well that you said yourself.
No. I need evidence to that kindly because I paid my own ticket in London.
You said, wewe ndio ulisema, so relax.
No. I can never say Macarena has paid my ticket if it.
Tulia tena nikwambie ingine.
Hapana, usiniambie nitulie.
Tulia tena
Wacha tumalize hiyo.
relax madam.
I'm not relaxing. Let's clear that.
Leo ni hiyo siku. Wacha tuko hapo hapo, tulia. Leo tuko hapo hapo, tulia.
Hapana, wacha tu clear hiyo, alafu ndio tuende to the next thing. Can kindly.
Tulia kwanza. Sasa si wacha niongee, mimi utaongea mbele yangu hata kama ni kwako.
Hapana, tunamaliza hiyo kwanza, ndio tunaenda the next.
Au Lady Jacqueline, you will not
Okay? Can I show evidence of my ticket? Nionyeshe.
wacha kushow, we don't care.
Order, order, Peter Kioi, Senior Counsel Peter Kioi and the prosecutor.
Well, you see, you don't care.
Prosecutor, wait, wait.
You
Prosecutor, Madam
It is my time to
like
Prosecutor,
talk.
peddling lies about me.
Prosecutor, Madam Prosecutor, order in
Una peddle
It is the time.
the court.
lies juu yangu,
Madam Prosecutor,
Wacha kudivert.
and then you want me to sit pretty and take it.
Madam Prosecutor, Madam Prosecutor, and Senior Counsel Peter Kioi.
Wacha ni kuinject
This man
Madam,
leo ndio ukuwe na akili.
peddles lies about me all the
Madam, no. Madam,
We nyamaza niongee.
time.
Si wacha nimalize kuongea.
Madam Prosecutor and Senior Counsel.
No, when did I say Macarena paid my ticket?
It is my time bana.
When?
It is my time to speak.
Toka hapa, toka hapa na uende kabisa.
No, you're not doing that.
No, he's not coming here.
Angalia. Okay, sawa sawa.
Guys, kama
So,
Hakuja hapa.
But
umemfikisha
it's not that easy.
Hakuja hapa.
Angalia,
will keep on
ameniblock.
angalia.
entertaining
Sasa
Evidence,
allegations bila
Peter Kioi
tumechoka.
evidence.
unaniblokia nini?
Evidence,
Nimefanya nini Peter Kioi unaniblock for the first time?
Asikuja hapa.
Ndio nasema aje, Madam Prosecutor, you know very well.
tumechoka evidence.
Ndio
That man peddles lies daily about me.
nasema aje. Wait,
Mute.
Okay, so can I call you guys out for something?
diverting. Now give Truth Watchdog, be fair now. Give Truth Watchdog microphone aongee. Let Jacqueline, we know you are here.
Yeah.
Patia nani, Truth Watchdog aongee sasa. I don't want anybody to team up at an, oh, kwa sababu this is supporting this, this is supporting this.
Aya. Okay.
Let's be transparent now.
Now, because you've said you don't want anybody to team up, allow me now to talk before Truth Watchdog talk.
Yeah. No, Truth Watchdog was supposed to talk.
No, there is a reason I have to say what I have to say because it happens all the time and it's unacceptable.
Okay, go ahead. Go ahead. Go ahead.
Every time Don King tries to talk on this platform, you guys shut him down.
Yeah, go ahead.
And you do it so blatantly, it is so disgusting to watch. You bunch of hypocrites. Every time he tries to talk, it doesn't matter which.
Yeah, a bunch of hypocrites now that you're in corner, bro.
No. Not yourself, Judge. Not yourself, Judge. Not you. But in general, there is a set of people on this platform that will never allow Don King to talk. It doesn't matter what platform. Yeah? It doesn't matter what platform. Atakuwa shut down every time. And you guys need to stop that. Treat him like one of us. Mnamtreat vibaya, and that is the hypocrisy that I'm calling out. If we are for each other, if we respect each other for real, for real, and we are one family, let us treat the Don King as one of us. One time, bora tu amefungua mdomo anaongea, watu wanga wanamwambia nini? Yeye ni flower girl kwa sababu anani support. If you hate me, hate me as Lady J. Don't go hating somebody because they speak for me, because they like me and they support me. Hate me as Lady J. It is very wrong what you guys do. And I'm talking to all TikTokers. It is such a pathetic thing you guys do. And it needs to stop. Treat the Don King like one of us. Hala? Stop this nonsense.
Are you done now?
Otherwise, Tuendelee na hiyo hypocrisy. Kama tunataka kuwa hypocrites, basi tuendelee tu vivyo hivyo.
Twende yes, twende. Twende nalo.
Thank you.
Now because okay, tuache kuchukua microphone, I'm not acting on emotions, on teaming up and kutetea mtu ambaye anaweza jitetea.
Aya, Truth Watchdog, you can take the mic.
It's because someone and huyu na huyu akiwa na, I'm the only person who is social media sichukuagi grudge kwanza kwa kitu kama hichi. Ni kwamba Truth Watchdog anataka kueleza kitu, Don amerukia, ameanza kueleza kitu just because to feel loved he has needed what he needed to hear. That one. Truth Watchdog, chukua microphone.
You see, Judge, you see what you do? That is so wrong. That is so wrong.
I'm telling you, acha nikwambia ukweli, he was there somewhere.
That is so wrong.
Nitakwambia alikuwa mahali, unaelewa? Instead ya kusikiza,
Ah, that is so
And
ameanza kufanya na watu.
wrong. What you guys do here?
I will never respond. And that way, Muli, I dropped.
Ah, it's so wrong.
That's why I asked you.
Na siku moja mtaibika sana hii TikTok.
I do not have time to argue with you, and I dropped. I dropped.
Nawaambia ukweli.
Madam Jacqueline.
Muli, I told you I do not
Hao watu hii
No, we become
have time to argue with you,
TikTok
hypocrites.
and I dropped.
No, sorry, I'm sorry.
mtaibika sana hii
I dropped
I'm sorry.
TikTok.
because I didn't want to argue with you.
Don't take things lightly. I'm telling you, no.
And right now, I will also mute because I don't want to argue with you, Muli.
Don't, you cannot tell me nothing, bwana. Ndio nakwambia, just because people have different opinions doesn't mean they are hypocrites.
I will mute because I don't want to argue with you. I'm way much smarter than you, my friend. I will mute.
Yeah, mute. Tutocho, chukua microphone. You cannot misuse your words alafu useme it's not someone.
Thank you, Your Honor.
You just call people hypocrites because the Truth Watchdog was making points.
I did. It is hypocrisy, Judge. Maybe imagine one thing that, listen, Judge. I said the entire TikTok.
Yawa.
The way that you guys treat the Don, be simply because the Don anani support, he can always go in there when you guys are ganging up on me for no reason. I'm constantly being witch hunted on this app. Constant. The witch hunting is constant. Aishangi.
Okay. With Youth Watchdog, with Truth Watchdog,
Leo, kesho kutakuwa na kesi ingine. Ngoja, no, let me talk. And it's not emotions. Judge, this is not me being emotional. This is me stating facts. And you need to respect me and listen to it as well, kindly. What I'm saying is this: the witch hunting is constant. And I know why it is coming, because I overperform. I am performing well all the time. Saizi hata muende nyinyi nyote, kesho I'll be back where I need to be because I'm a hard worker.
ndo nakwambia aje, performance tunaelewa and ndo nakwambia performance tunaelewa.
Mnanielewa? No, wacha nimalize, wacha nimalize. No, wacha nimalize tafadhali.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, leta nikwambie kitu.
No.
Kama hivi imetoka wapi bwana?
Nitakwambia kitu leo na pengine utapenda.
Nafikiria watu wanaongea wanasikizana bwana.
Ah, bwana.
Unaelewa? Truth Watchdog alikuwa anaongea. Hizi vitu zote ni kudivert story yoyote. We are smart.
Hapana, Truth Watchdog ataongea.
Let him talk. Tutaongea baadaye.
Hakuna story inakuwa diverted.
We are diverting all the other story.
Hakuna mtu ana divert story.
Ionekana sasa Don anachukiwa. Nobody hates Don.
No. The witch hunt is there. Rasmul, if you've not seen it, then you are not being honest.
It's okay. It's okay.
It is there.
It's okay. I don't have any right kumtetea na ajitetee.
The witch hunt is there.
Yeah, the way they are witch hunting you or me or any other person.
It is there. So if somebody goes up, not look, if somebody goes up there and defends me, you guys attack that person. And that is the hypocrisy that I'm calling out. You guys need to be real. Treat each person equally on this app.
Ndo nakwambia aje, ndo nakwambia hatuta discuss story ya Don na hypocrisy and all that.
Nobody's better than anyone here. Allah? No.
Tuko pale pale kwa ile mada.
I had to call it out. I've called it out.
Okay, thank you, thank you.
I'm done. Thank you.
Thank you.
Truth Watchdog, chukua mic.
Truth Watchdog, chukua microphone. Chukua microphone.
Thank you, thank you. Hey! Mungu Papa saidia sisi wote. Now let us get back to the matter. Lady J, if there is hypocrisy, let me just correct on that. There is a day this court was on fire, and I am the one who got inbox, and I told you, hata niko sure you have never brought it up. I told you kuna kampango kanaendelea hapa na hapa, you just watch out. Let us watch the things. So if there was that plan of which we have seen somehow it's being executed, you and me know it. Would I be this hypocrite to tell you up front what might be, what is being planned? If I hate you that much as a person, would I tell you, mami, angalia tu hawa, look out, check out, check out, kuna kitu inaendelea hivi? Would I be that person to let you be ahead of the game? Or would I just fall back and watch things unfold? Let us stop this, all of this. I don't know for what reasons you hate me, but allow me. When it is my time, I will talk. When it's yours, you always say, don't interject me. Please don't interject me. And we listen.
Was not born to hate. I was not born to hate.
Okay?
Sikuchukii na kudharau.
Yesterday, it's okay, it's okay.
Cut it again, back at it again. Don't mention his name.
Okay.
Just continue doing what you are doing. Truth Watchdog, for that, because I have understood something that I never understood before.
It's okay.
Twende.
Allow you see?
Ongea sasa.
So all this yesterday, Madam Prosecutor, I will tell you, Senior Counsel, the Don, Insulted me, called me names, opened a life for me. I can challenge this honorable court to go on any platform where I responded to Don. This is what I said. I will not respond to him. And when little boys are fighting, there need to be one adult who will control us, which is the court. And I decided, let me be the defeated boy.
Hata ulimtusi.
To now, even in court,
No, you started it kwa live. You started it.
Maza bwana. Gloria, Gloria, please, let's have decorum. Please.
can we have equality in this court, please?
Yeah, please. Let's have decorum. Endelea.
It is unfortunate.
But Truth Watchdog pia unatumislead because tunataka turudi pale kwa 20,000. Please.
Yes, nataka tuende hapo.
Yes.
Your Honor, kama umerealize, there are so much accusation that are...
Alianza, hata uninyamazishe. Alianza, nilikuwa kwa hiyo live, alianza.
I think this one we can do it later on, guys. Kama tutakuwa tuko interrupted hivi. No, malizia nani, Truth Watchdog. Me I can't bwana. Endelea, Truth Watchdog. Oh yes.
It is okay. Let me use the words of our honorable lady prosecutor. When you see they are threatened, when you see they are mocking me, it is an indication that I'm on the right track and they should live with that.
Sorry, impossible.
Thank you.
Listen, that is mockery, Truth Watchdog, and you know it.
No, no, it's not mockery, madam.
That is mockery.
I'm just using it for the positivity. It is positivity.
No, I'm not an idiot. That is mockery.
No, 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 no. I'm responding to Gloria. She's interrupting. Don is interrupting.
Can I talk?
Let me finish, please. Why don't... Okay, talk.
Truth Watchdog.
Maliza point yako, watu wengine wachukue. Truth Watchdog tunakuwa pale kwa 20 20, utachukua mwingine atachukua.
Mimi
Truth Watchdog, land your point once and for all, alafu mwingine achukue because sitaki you interrupt. Maliza.
Thank you. I will not interrupt, Your Honor. Now, this is the thing. I asked a very good question. I was interrupted. Does the jury matter in this court? And the word is, Madam Prosecutor responded and said, yes, it does. Now, the next question I wanted to ask is, Madam Prosecutor, do we, the senior counsels in this court, matter? That was the next question I wanted to ask.
Why would you ask that when I've done nothing but treat you guys with respect? That's all I've done. So why would you even ask that?
Okay, thank you, Madam Prosecutor. Thank you.
I even, listen, I even share lives with my gifters.
Yes, sir.
I've got a set of gifters who support our platform. I even share lives with them. Saa zingine nikiwaambia tafadhali kuja mugift my senior counsels. Why then would you say you don't matter?
The answer is yes, Madam Prosecutor. So the answer is yes.
The answer is yes, absolutely.
Yes. Thank you. Let's go ahead, Anani, to Watchdog.
Thank you. So if we matter, Madam Prosecutor, if we matter, then kindly, kindly, if you say that there is another team, a team, I don't know whether other senior councillors think the same. We always assume you are referring to us as the team. That is number one. Number two, when you say you made an executive decision, we are supposed to know this so that we can defend you against anyone or anything that might come your direction, because we are aware of what happened or what is happening. But when things are done like this, anyhow, like the 20,000 decision, everybody is like, you ate the money. The money, no, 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 she ate the money. Nobody wants to hear anything. But if we are informed, us, we would come in defense and say, Madam Lady Jacqueline approached us and said, yo, there is this agency, Unga is your agent for now, but there is this agency that I have done this. And then we would say, she informed us, please stop judging her this way. Miscommunication, miscommunication, that is all. And that is why even everyone, you're saying that these things are being used against you. Right now, you can ask even these Raf, Z Daddy. There is a tribal card that has tried to play out. I and Raf Daddy, we have come out guns blazing, protecting and actually laying our lives before this court and saying, no, this is so wrong. Judge Ralph ZDaddy went forward and actually produced a number of cases that I did not even remember. And we defended this court. Why would I be defending the court that I am biting? Why would I inform you of something that is happening before it happens? It is so unfortunate that I have to ask if we are respected, if the jury is respected, and before I even finish my statement, I am cut off.
I don't know if I'm here. I hope I'm here.
I wish to ask you, Madam Prosecutor, with all due.
So sorry. Nilienda, network ilienda, network ilienda. Are we still there? Are we still there?
Yes, we are here.
Okay.
We are not going to repeat anything.
Just what endelea, endelea, endelea.
Utaisikia kwa FYP. Nobody's gonna repeat anything.
So
Endelea.
all we are asking is this. Can we have communication? Can we be informed? Like this is what is going to happen, or this is happening, or this is what we plan to do as a court. Because for sure, I can tell you, this court has gone so far, so far to be divided and to fall apart because of personal interests. We have to set aside our interests and remember what was our mission. What was our coming together? Because you have a big platform, I have my big platform, Don, you have a platform. We can decide everyone to do his own thing. And trust me, you have your fan base. But we decide to come together for a cause. What is the cause? What is the purpose of this court?
Okay.
If,
Okay. Sorry.
for example, if that money, 20,000, was meant for this jury, madam, I don't want this to escalate. For me, I would advise you, just say it like this. Okay, so the court was to give out 20, the court was to give out unga. Well and good. I have made a mistake here, or I have made a mischarge. It's okay. I myself, I'm going to make sure we give out this unga and we seal this thing, and the court moves forward as if nothing ever happened. That is as easy as that. I have a number of disappointments, but let me stick to the 20,000. Thank you so much, Your Honor. Thank you so much, Madam Prosecutor.
LJ na kuongelelea saa hii, wacha niulize swali kwa TW.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. I think Lady Jacqueline, please. I know Gloria is my friend. She's my sister. I don't remember when she became a jury, senior counsel, not unless you don't know, because
No, nataka unishukishe nikimaliza kuongea hii, sitaki
But
supporting ni
kuwa hapa juu.
judge, judge,
tofauti na court,
Swali nataka
judge, seriously,
na the court is,
kujibu huyu Raf.
judge, judge,
Swali ni
yes, court iko kwa
seriously.
wakati, wacha hata mimi niongee.
session.
We are saying the jury is
Wakati huyu Kolo alichangisha
Court iko kwa session, please.
important, but we are stopping the jury to talk, surely.
27,000 ya nyumba, alipia nani eri huyo LJ? Mtu mmoja alimchangia 30,000 na akasaidia mtu akaenda ng'ambo ndio akuje kutupatia unga. Kolo alipeana wapi pesa yeye 27 sijui 60,000 ya nyumba? Yeye alipia nani eri? Yeye LJ alipeana.
Madam Prosecutor, what does all this have to do with what we are handling right now? We are solving some issues, right? We are dragging names, please.
Okay. So Gloria, thank you for that.
So now, yeah, please. I want to give you microphone, you respond.
Lakini, yeah.
But again, with all due respect, unajua mimi ni mtu wa kuvumilia sana. By the time yangu ikiruka kichwa juu, maybe it will be end of me.
But that is you threatening us. No, no, no.
Yeah, because no, I'm not threatening me because nasema huyu Gloria, nasema Gloria, nasema kwa Gloria, nasema kwa
No, no, no. You cannot end anything. No, hakuna kitu ta end.
Naomba kwamba tusitumike hiyo language,
Gloria kwa sababu gani?
Judge, hakuna kitu naweza end.
Nasema kwa Gloria kwa sababu actually tuna divert.
Wacha nikwambie tu mapema.
Aki tunataka kumend, tunataka kutengeza hii kitu.
tusitumike hiyo language sababu
Please, tunataka kutengeza hii kitu. Please.
Yeah, sema tu unataka Gloria ashukishwe.
Tunataka kutengeza. Mimi no, atulie, ana drag vitu zingine, ana drag vitu zingine.
Sema tu unataka ashukishwe, tutamshukisha, hakuna problem.
Hii ni chai tunafunguliwa mami. Huoni? We don't care what Nakolo does.
Yeah. Hakuna, I don't care about chai kufunguliwa.
We don't care what Malisafi does.
Gloria, wacha nikudrop mami. Wacha nikudrop.
Wanapeana unga, wanapeana samaki, wanapeana muthokoi, wanapeana. That's their own thing. Unaelewa? So tunataka hapa tu now respond kwa nani? Kwa Truth Watchdog. Please.
Right.
Mujibu.
So
Yes.
he wanted me to respond on the purpose of our court, was it? I think Truth Watchdog, the purpose of the court and whether okay, you asked me whether the, I think I've already responded on whether the judiciary, members of the team actually matter.
No, he wanted to you. Yeah.
You asked me that, I already said yes, and I've demonstrated that. Now, the question you asked me that I haven't responded to is the purpose of this High Court. Okay, so this is TikTok High Court of Kenya. We actually look at cases, okay, and we deliberate on them with the purpose of driving national cohesion, okay, and community, the spirit of community on TikTok. That is the agenda behind TikTok High Court, okay? And I don't know what else I can say about that, but so far that is it. Yeah, I don't know if you need something else.
Yeah. Thank you very much.
Yeah.
Thank you very much. You responded well. I think he asked you about if the juries matter. And I know the reason why he asked that because pale ulikuwa umesema kwamba hukusikia, alisema if the juries matter and someone came here kwa court session inaendelea, akasema I wanna buy breakfast ya 20K.
Tutoe ile 10K yako ambayo uliblessiwa nayo. Kama they really matter, why would you take things at your ends? Na tuko na kitu inaitwa system of voting hapa. Kuna kitu dharura imekuja ama emergency imekuja, kuna msichana ako stuck, na kusema kweli hayuko stuck kwa sababu mpaka saizi yako kwa nyumba kwa kitanda akituonesha dollars. Unaelewa? You should have waited. Of which najua unaguzagwa sana, unataka watu wafanye nini? Wasaidike. Kuna system of voting, tunaweka poll hapa, watu waulizwe, the juries. I think that was what Truth Watchdog meant. Secondly, amekuuliza if the juries, the senior counsels matters. Umemwambia yes, hata you share live with them and you share some information with them, telling them that hii koti leo tuna kesi na hii na hii na hii na hii iko hivi na hivi na hivi, unaelewa? So anauliza kama kweli the senior counsels ama the panel, the team of this judiciary matters, mbona huku wa confirm kwambia, "Hey guys, tulibarikiwa pale, lakini unga si muhimu sana, kuna huyu dem ambaye tunaweza mwanzia maisha yake akaenda kule, akaenda mahali fulani." That was the thing and you've responded well. Thank you. Microphone, kuna jamaa alikuwa anataka kuchukua microphone kutoka kitambo, Madam Lady J ama Madam Prosecutor, kama unaweza muallow aongee. Tuko bado kwa mada ya 20, tuko na misururu ya makesi.
Tuko na Melissa. Melissa, if you want to come up, please, Melissa, please request.
Yes, go ahead. Yeah, go.
Yeah.
Give them a microphone. Nani anaitwa nani? Lady J, Madam Prosecutor.
Jane chukua mic. Jane chukua mic.
Lady Jacqueline, Melissa said she's gonna communicate to you.
Yeah.
Thank you so much. Thank you. Let me check my messages. Thank you.
Ende kwa mtu mwingine kwa tumemzuia ndo Truth Watchdog aongee. Kwa there was another guy there. Chukua microphone.
Oh, okay. I think the guy who is here has just come up. Oh, CEO Kenya chukua mic.
No, kuna mtu alikuwa amechukua kabla tukamwambia ngojee.
Yes, CEO Kenya. Yeah, CEO. Yeah.
Hii koti leo mmenichanganya kidogo sababu mmekuwa na kelele mpaka nimeshindwa. Hey, what's happening? Ile kitu naweza sema mimi vile nimesikia statement, msichana mwenye alitumiwa pesa alikuwa na emergency na maybe alikuwa analipa mahali ndiye abukiwa aende mahali alikuwa anaenda. Na unga, Lady Jacqueline alikuwa amesema unga alikuwa anapeana, lakini platform yake ilipatianwa, saizi hapatiani unga. Hata mimi nikiwa ina fix nikuje kwa platform hamwezi nifukuza, na nimekaa na nyinyi kwa muda, lazima mnishughulikie. Kama ni emergency, kama kuna pesa iko mnaweza nishughulikia.
Gloria, request again. Gloria, nimekuangusha, nataka urudi juu. Request again, please. Aendelea, CEO, endelea.
Ile kitu nilikuwa nataka niwaambie, hii ni familia moja ambayo inaitwa zile vitu ambayo inafanya. Ningependa leo kelele ikuwe ya mwisho, na hiyo maneno muiongelee polepole na iishe leo. Tukienda live ingine inaongea vitu zingine, sababu sasa unajua imeleta commotion, kila mtu anatuangalia anasema sikia ile High Court leo vile wamefurugana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo si picha mzuri. Truth Watchdog ni marafiki, sisi wote tuko hapa ni marafiki, Don ni marafiki, sisi wote hapa, hii ni familia moja. Ukiona umeingia kwa hii group, it is one family, haina tribalism. Kitu nawaashua hivi, tukipatiana mic mtu aongee, tuweke siasa kando na mambo ya mada ya hii ambayo tunaongelea. Sisi wote tuko hapa ni watu wazima kama tu.
Thank you very much, CEO. Thank you very much, CEO. I think unaongea vizuri but umeingia saizi huko unajua kukuwa na kelele.
Yes.
We want to make some things right.
No, nilikuja kitambo, nimekuja hapo.
Kuna yeah, tulisi una divert basi labda una nini kuelewa. Ni kuelimisha haraka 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 ndo tuendelee. Kuna a lot of things we want to tackle today. Tunataka kumaliza hii ya 20,000 iishe. To clarify everything, tujue itakuwa namna gani. So kulikuwa 20,000 ilipeanwa na mtu wa koti, watu wabarikiwe, watu walikuwa wanauliza hiyo kitu. I think hiyo ndo tunaendelea kusort out, watapata na chochote, hakuna kelele, watu hapa wanajibizana tu polepole, wanataka ku make things right to move the court very well. So tupatie mtu mwingine microphone please, tumalize hii ya 20,000. Tunataka kujua kesi imefikia wapi.
Can Jackson talk ili mtu akuje juu?
Our main thing, kumbukeni.
Jackson, chukua mic ili mtu akuje.
Yeah, Jackson. Yeah, Jackson.
Thank you. Yeah.
And just judge, to just let you know is that Jackson amekuwa katika, tulikuwa naye Kampala na alikuwa na points points pale, so ataongelea hii kitu. Ongea.
Yeah, thank you so much, the judge. Thank you so much, Lady Jacqueline. Thank you so much everyone wenye mko kwa hii platform. Mimi huwa nawafuatilia na pia kuna watu huwa wanataka kujua ni nini kinaendelea kwa hizi koti wakati hawako, unajua. So huwa na record sometimes na post. Na nimekuwa nikifuatilia hata wakati Lady Jacqueline amekuwa live here and there. Na nikaona Lady Jacqueline, counsel wako wako na shida na wewe kwa sababu ulifika mahali ukakuwa compromised, yani wanaona ni kama wakati ulifika Kenya, the way ulikuwa unawaconsole vitu ukiwa nje, ulipofika Kenya ni kama kuna mtu ako kwa masikio yako mwenye sasa anaku cancel, unaona. Ndio kwa maana hata wakati ulikutana na lawyer haukupigia Peter Kioi, haukupigia Truth Watchdog, ulikutana na wale walikuona tu live. Na unajua mtu kama hajakuita mahali huwezi enda kama hujaitwa, unaona. Wakati wale vijana walikuwa wana submit documents jinsi ambavyo walibakwa, ulikuwa unafaa kukuwa na counsel wako pale wote wa verify documents, ndio wakati mnakuja kwa koti ama wakati koti inaendelea wakuwe aware, lakini umewaweka tu kwa giza. The reason why I am here also, I want to tell you ya kwamba Lady Jacqueline, tunakupenda, watu wanakupenda. There is no one like you here. That is kama utafanya kazi na wenzako, unaona. Lakini kama wewe utaamua sasa, umefika mahali umeamua kuweka wenzako kando na huwaambii, hapo ndio mahali kunakuwa na shida. Lady Jacqueline, mambo yano mingi sana wanakuja tu back, unaona. Sasa wewe itakuwaje wewe umeamka asubuhi haujaambia hata jaji yoyote ya kwamba unaenda kuoccupy kanisa kivyako kama tu raia, haujawaambia. Wewe umeenda, umefika, sijui umeshikwa, umewekwa kwa room, umekuwa questioned kwa room ambayo tuliona pia ule nani wa wheelchair, hiyo ina imanipotea kidogo, pia yeye alikuwa kwa hiyo kanisa na tunajua yeye ndio amekuwa ndiye yeye ndio alipanga mpango venye utachukuliwa kwa airport, venye utafikishwa. You remember you said kuna mtu atakuja, na yeye amekuwa akisema ya kwamba atasimama na wewe kwa kila kitu mpaka make sure ya kwamba hii kesi imesikika. Wewe unakuja unasema kwamba ulikuwa kwa room, ulikuwa question mahali pale ni pagumu ni nini. Wewe unasema ulienda kwa service, umetoka kwa service ikiwa nusu. Lady Jacqueline, umetoka nje, umeenda umekutana na watu wa media. Wewe unasema ya kwamba mambo ya jana hamkuwa mnahusika. Ulikuwa unafaa utoke pale, ukiona media utoroke, uende utoke kabisa, kwa sababu kuna watu nyuma wenye wanakuja kuoccupy hiyo kanisa, lakini wewe ulikuja ukazungumza. Na kama ulikuwa unafaa kuoccupy ama ulikuwa unafaa ufai kuoccupy, huko unafaa kuongelelea useme ya kwamba ati hii kanisa haina makosa, umeconfirm hakuna makosa. Na wakina Peter Kioi hawajui. Peter Kioi wanabebwa kama wajinga, Truth Watchdog wanabebwa kama wajinga, na ili hali they are innocent. Unaona, hata huyu jaji wetu Ralph Muli nimeona pia hajui hata kuna video ulitengeneza ukibeg Ruto akuje ati kwa koti, na ili hali yeye ndio anakuwakilisha. So that's why tulikuwa nasema Lady Jacqueline, ulikosea hapo. Hakuna mtu akoseangi, unajua hakuna mtu sijui kama huyo nini huyo mkubwa wa hiyo kanisa ama huyo pastor wa hiyo kanisa alitumia huyo jamaa mlikuwa na yeye kwa wheelchair, mkutane muongee, yeye ndiye anakuconnect vile mtapatana na Ruto.
Mheshimiwa, usiseme wheelchair, sema Mheshimiwa Makarena tafadhali.
Let me
Muaddress kama Mheshimiwa Makarena.
Okay, hiyo jina inanipotea. Okay, thank you Mheshimiwa Makarena.
Mheshimiwa Makarena.
Thank you so much. Hatungejua hata Makarena alikuwa kwa hiyo kanisa. After baadaye tumefanya uchunguzi ndio tuligundua amepost video akiwa kwa hiyo kanisa na alifika mapema jinsi wewe ulifika mapema. So tunajua mlikuwa pamoja kwa that's why uliamua kujipeleka we mwenyewe bila wao kujua. Unaona? Sasa hapo ndio mahali kuna makosa, ndio kwa maana unaona Truth Watchdog anakuuliza, does this jury matter? Hawa watu wa comment section ndio wanga wana vote. Hawa majaji ndio wanga wanaamua. Ukiwa na kesi hao ndio wanasikiza. Mbona ukawafanyia vile uliwafanyia? Kwa nini uka choose DCI over them? Hivyo tu, sikuwa na maneno mingi. Thank you so much guys for listening. This is Jackson 254 TV. Thank you.
Jackson 254. Guys, tulikuwa mahali na aliliweka kwa kona Na nikamwambia I will extend hii invitation akuje aulize maswali kwa Madam Prosecutor. Maswali nilikuwa nafinywa pale, nilikuwa nafinywa maswali zingine hata sijui. Ninasikia our able prosecutor alikuwa kwa ofisi ya kanisa, yeye na Mheshimiwa Makarena, na walikuwa na meeting na the Pastor Mwai, na kulipigwa simu State House wakaongea. Nimesikia kutoka kwa huyu Johnson na nikawa nimeshtuka, nikasikia pia kulifanywa video, nikamwambia itakuwa jambo la busara tutoto you are there, itakuwa jambo la busara kwamba ukuje ulete hiyo maneno hapa kwa koti where everyone is somebody. Everybody is equal hapa na tunaongea ukweli, ukweli mtupu. So microphone iende kwa Lady Jacqueline atueleze sasa. Tuko kwa kesi ya kesh, ya jana, nafikiri 40,000 hiyo 20,000 imeisha. Ni kwamba koti imeamua kwamba 20,000 lazima itolewe, juries wote wapate 20,000. We don't care whether hiyo pesa itatolewa wapi ama itatoka wapi, lakini what we want to see ni 20,000 itoke ipatiwe watu wa jury ama comment section kulingana vile iliamuliwa pale kwa koti. Hapo hatuta debate, hatuna stories, hatuna as a court we are not apologetic on that. So it's gonna be given out, the 20 is gonna be given out. Now the other order of the house ni kuhusiana na jana ambayo Jackson 254 TV ameamsha moja kwa moja. Kwa hivyo twende nalo, Madam Lady J, our able prosecutor, chukua wakati huu utujuze zaidi, utupatie submission. Nakumbuka wazi kwamba kile kilichokupeleka pale nyumbani ilikuwa si kanisa la 20 million, ilikuwa ni Bishop Peter K ambayo pia tutakuwa tunasikiza leo how far you've gone. So tunaenda na mtaratara. Chukua microphone moja kwa moja, our able Madam Prosecutor.
Okay, so I'm only responding to one issue, and that one is that of Jackson's submission on having met with Mheshimiwa Makarena and maybe having gone into a meeting and then perhaps exchanged hands with President Ruto. All that sounds, it sounds like some movie, ina sound tu kama movie ingine, hata i sound real, unaona, ni kama tu kama movie, yeah. So hapo ndio bado sielewi, but maybe Jackson utanielezea kwa sababu unajua sisi tulichukuliwa juujuu tukapelekwa kwa interrogation room mbio mbio, Mpaka simu yangu walikuwa wanataka, nikasema hapana, simu yangu yenyewe siwapati, lakini
Madam Prosecutor, ulichukua juu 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 kwa juu wewe na nani?
si mimi nilichukuliwa first of all, nikawekwa kwa room kwa ofisi and then a few minutes later naona pia nani anakuja na Coral anaitwa nani, DCIO pia anatujoin hapo kwa hiyo room.
I'm interested in that part. Ehe.
Hiyo ilikuwa detention center ya washukiwa, sijui kama ni yani watu wenye walikuwa wanashuku, walikuwa wanakuangalia wanaona ni kama unaweza kuwa umekuja protest huko unakubaliwa kuingia kwa church, walikuwa wanakuweka kwa a different room, unaona, and then wanaanza
Lady Jacqueline, Madam Prosecutor,
Yes.
nataka saa hizi hata mimi nataka juries wakuwe ndo majaji na nataka nichague prosecutor mmoja ambaye atarepresent hii kesi yako ya nini ya juu kwa juu.
Yeah. No, juries cannot be judged. Juries are just juries.
Okay, sawa sawa. Okay, basi wewe tuendelee, acha nikuulize maswali.
Okay? And I will not be bullied on my own platform.
Okay, tuendelee. Okay, tuendelee. It's not your platform, this is court.
Yeah. Hata jury wanajua, compensation wanajua, hawezi ni bully hapa.
Sawa sawa. Okay, wewe tueleze. Don't use that one.
So kama okay, so kama ni guys,
That one. Tunasema basi wewe tueleze, haya tueleze tu, tueleze tu.
I even have a video of us, a short video of it was a room full of policemen and yeah, ulikuwa unapelekwa huko ndani unauliza maswali alafu ndio wana decide whether unaingia church ama wanakuonyesha njia ya kuenda kurudi penye umetoka. So mimi nilikuwa hapo, nilikuwa interrogated, naulizwa jina langu ni nani, blah blah blah. Yani walikuwa, I think they had a list of names that they were looking for, people wenye walikuwa wanatafuta, and my name happened to be or maybe at the top of that list. So when they saw me, they just took me in. Walinipeleka ndani wakaanza kuniuliza maswali. So that happened and
Swali moja, acha nikuulize swali moja ukiendelea. Lady Jacqueline, umeenda pale kama muumini, umeenda pale kama wanataka waje kwa kizungu, Kama church attendant ama service, unaenda kwa service, walikuwa wanasimamisha kila mtu anaenda kuinterrogate kwanza ama?
yeah. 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 Yes, they were not interrogating everyone, but they were stopping everybody.
Okay.
Yes, they were stopping everyone.
And okay, how did they know that this is Lady Jacqueline and needs to be detained or questioned? Anzia hapo.
They did not actually call me by name, but they just literally ushered me into the room very fast.
Yes.
Yeah.
Hapo ndani.
Hapo ndani wakaanza kuniuliza maswali mpaka walikuwa wanataka, they asked me for my name, nikasema Jacqueline, lakini jina ya pili nikadanganya. Wakaniuliza tu maswali mob sana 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 sana. Why I'm here? Is it my first time in that church? Naishi wapi? Nikamwambia naishi Syokimau, niko kwa hoteli Syokimau. Wakasema hoteli gani? Nikawapatia hoteli. Sio jaba, Kioi, it's not jaba, it's the truth. It happened. Yeah.
Tulikuwa tunaongea hii kitu, concentrate na ile kitu iko hapa juu, achana tea.
So and then wakanini, and then it's not jaba, guys. And then wakafanya nini? Wakaniuliza, oh, so you are sure you are here just to come to church? Nikamwambia yes, true. And then wakanikubalia eventually kuingia church. You know, they took me all the way to my seat. Hapo kwa siti yangu sasa nikakaa hapo, lakini there were officers watching me from both ends of the aisle, two people on one side, two people on the other side. And that is why for those who watched me nikiwa ndani ya church, mliona kama nilikuwa nimeweka simu chini ya nguo, some kind of a cloth, because I wanted to record the church proceeding, but I did not want them to see the phone because walikuwa tu hapo kando yangu. So that is what happened. So Truth Watchdog umesema let's be truthful. Can you say please? They were talking to everyone who was coming in. That is the time I arrived. Maybe by the time you're arriving walishaacha, but kwangu walifanya.
Nitakupatia microphone baadaye, tulia, endelea Lady Jacqueline, Madam Prosecutor endelea.
Yeah, ongea. No, amesema let's be truthful. So wacha apeane a different version.
Okay, so no, endelea, tutapeana senior counsels hapa kuuliza maswali.
Yeah.
Leo ni kubaya Lady Jacqueline.
Yeah.
Leo ni kubaya, include myself.
Okay, then let me go buy bundles. Remember I use bundles now.
Yes. Leo ni kubaya, sitakuficha.
Yeah. Okay.
Madam Prosecutor, hata mimi.
Hakuna kitu mbaya. Judge, hakuna kibaya.
Leo nakwambia leo ni kubaya, hata mimi leo nataka kio kibaya kwangu. Ni kubaya.
Hakuna.
Okay.
Mwingine anaandika comment section tuangushe live. Jaribu tuone kama utaangusha.
Hakuna jesi. So endelea.
Haya, so yeah, so that is what happened.
So una buy bundles kwanza.
Ati?
Una buy bundles ama unataka kuendelea?
No, nitaendelea. Mkiona nimeenda nimenyamaza mjue bando zimeisha, nitakuwa na top up.
Okay, so yes. So tumefikia hapa kwa kwamba kwa kuwa interrogated pale ndani na hukumaliza service ukatoka nje.
Yes. Yeah.
Personally huku kwetu ilikuwa asubuhi hiyo ya hiyo time haikuwa, unajua saa 4 mchana huku kwetu inakuwa saa 7 usiku. So saa 11 I knew kwamba kuna kitu kienda kufanyika.
Yeah.
Of course niko na PS wangu and I won't lie, ninakuaga na Uni Sheila ananipigiaga simu ananiambia koti iko on, ingia, ama kitu fulani inatendeka, funguka. Kaambia ni asubuhi sana, nikaingia nikakuta wewe unaema mbio teke teke. And by the way, you were killing it with that dress, it was good. Ulikuwa unakaa yani unaenda church kweli kweli, huko unaenda maandamano. So this is something ya church.
Yeah, because unajua Muli, nilisoma juu ya hiyo church, judge, sorry, nilisoma juu ya hiyo church, they don't want to see your legs at all.
Yeah. Oh, okay. So that's good.
Na mi sikuwa na anything else to wear that could cover my legs. I had that could cover my legs.
I understand. Na unajua tulikuwa acha kutetee.
Sasa mimi I was just being safe.
Tulikuwa Madam Prosecutor, acha kutetee. Tulikuwa tumekesha pale kwa mchango.
Yeah. Mpaka walikuwa wanapatia watu ni leso kufunga, imagine.
Yes. Yes, tulikuwa tumekesha pale kwa mchango. So Lady Jacqueline, Madam Prosecutor alikuwa ameshasoma pale kwa church ukaambia koro, kutoka hapo
Ukaanza ku address the nation. Anzia hapo sasa, pale kwa church umetoka church ikiwa nusu kwa nini, na ukakuja kugeuza statement ukasema sikuona shida yote kwa hiyo.
church. That is where people are concerned now. Anzia hapo, nimekuleta nyuma ndio tueleze vizuri.
Okay. So on why my statement seemingly changed ni kwa sababu unajua saa zile walitupeleka kwa ile room ingine, I got now to talk to some young people hapo ndani. There were some youth there. And then they were telling me the kind of things wanafanya hapo kwa hiyo church. Unaelewa? So that is why I changed my mind about the church. I felt like it was an occupation that was unnecessary. It was literally the most unnecessary Occupy mission ever. And I'm not changing my mind on that. If someone feels betrayed, then I'm sorry about that. But for me, there was really no need going to that church, basically. And I think that's what people feel bad me saying, like kwamba there was no need. As in kuna other places we can occupy, but that church, no. Hakukuwa na reason.
Thank you very much, Madam Prosecutor.
Yeah.
Tunaenda kwa haraka haraka kidogo. Ni ruhusu nikupeleke mbio mbio kama tuktuk ambayo imekosa break. Twende haraka haraka.
Yeah.
So pale umeingia pale ndani, umekuwa interrogated, umepelekwa moja kwa moja hadi kwa church.
Okay, so that rhetoric is tribal, so I'm going to filter that out.
Yeah.
I'm going to filter fire in the lake.
Okay.
We are not here for tribalism.
You can do it. You can do it silently. You just do some things I teach you ujielewi.
No, I have to also tell them, sorry, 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 Your Honor.
No. Filter them.
No, I'm going to tell them, Your Honor.
Yeah.
I will. Yeah. Msilete tribalism. Is it 2%?
Sawa. Nasema it's okay.
Okay. Yeah, okay, yes.
Filter them when hata unaweza ongea na moderators. So, okay, umepelekwa pale ndani, umekuwa interrogated, umekurelease, umeenda kwa church, umetoka ikiwa nusu, umerudi pale sasa na umesema umeinterrogate, ukaenda kuuliza youth pale ndani. Did you talk to the pastor Mwai akakwambia yes, this is what happens? Ukadecide aje? Because any youth who has been brainwashed can say today, Raf ni Mungu, nikiwa brainwash that Jacqueline ni Mungu, mtu fulani ni Mungu, I'm doing this and this and this and this. We can be brainwashed. Did you talk to the church authorities to ascertain that what the Gen Zs were doing is wrong, ndo wewe ukutane nayo? Because kulikuwa na kamiti hapo, na did you meet Mwai hapo ndani? Because iko clips na kuna kila kitu. Lady Jacqueline, Madam Prosecutor, sorry.
Okay, so I didn't get the part of being brainwashed, but I think I'll respond to your swali many.
No. I just said those kids can be brainwashed.
Yeah.
Hata wale tunaendaga Shakahola tunakuwaga brainwashed. Hatuwezi sema kitu mbaya kuhusiana na church yetu. Did you get any chance ya kuweza kuongea one on one na Pastor Mwai? Anaitwa Pastor Mwai ama Reverend Mwai?
No, I tried, by the way. By the way, Judge, I tried talking to Pastor. I really did. Niliongea hata na hao, nika beg, can you allow me to talk to the pastor? Tafadhali. But they were so protective of that bishop of theirs. Yenye hata kumfikia ilikuwa, oh gosh. Okay, 1 minute, sorry.
So the question is you got
Kumfikia ilikuwa, hata kumfikia ilikuwa ngumu. Nilijaribu sana. Unajua mimi when I do something, I do it well. So I wanted to talk to him.
so in short, it means you did not get a chance to talk to Pastor Mwai.
No, I didn't get a chance. No, I didn't get a chance.
You did not get a chance.
Yeah.
And what made you ukuje hapo nje useme there's no problem with that, the church is good and all that?
No. No, because when you go into an establishment, you make your judgment. What you don't understand is that okay. So one thing. Well, just give me one thing. Just give me 1 minute. Just give me 1 minute.
Take 10 minutes,
Okay.
my able my prosecutor.
Thank you.
Yani leo ni kubaya.
Thank you. Thank you. Okay. So this is it. When you enter an establishment, whether it is a school, because all these are establishments, a school, a church, maybe a police station, you can easily tell a hospital, you can easily tell whether that establishment is performing or not. There is a way in which you can judge, especially if you've done institutional management like I have. I've been a school leader, but before I've run a school before as a middle level manager. So mimi nimeingia hiyo kanisa, naona kama wako na youth programs, naona kama wako na other things that actually help people wenye wako chini, unaona? My judgment as a person clearly was made straight away. I could easily see that this church was trying. But remember, Judge, this bishop, he has a sea of people. You have no idea the population of that church. It is So big. It is so big. And they are all cramped up in this building that doesn't make sense. In fact, I was looking at it and thinking, oh my God, this must be dangerous, you know? So right there and then I realized why they've been raising money for so long so that they can afford a new church, you know? Nikagundua ya kwamba wanataka hii kanisa mpya kwa sababu kuna venye hii kanisa ni ndogo. First of all, the population is really, really big. Hakuna hata place pa kukanyaga, unaona? So mimi nikaona nikasema, ai, if these people were given this money and it's meant to build a church, they've been raising money by themselves before. Huyu Ruto ame decide to wacha nitaongeza 20 million. Personally, I saw no problem with that at all. Sikuwa na shida. Okay? So that is why I decided to change my mind. And I said, there's absolutely no need occupying this church. That position, I am holding it mpaka saizi, bado naihold, ya kwamba there was absolutely no need it. And we thought, let us support them.
What?
Me up with I think
Yeah, lakini nataka kumaliza swali. So now Lady Jacqueline, asante sana kwa kutubeba hivi kama hawa watu wako hapa. Mimi personally umenibeba hivi kama hizi vitu nalisha hapa kwa sababu we mwenyewe personally it was your decision ya kwamba unaenda kuoccupy. You known already this kwenda kuoccupy church. You never did any investigation ya kwamba they need this, this and this and this and this. Then all of a sudden umechange kwa sababu umeenda umeona they need something. It doesn't add up at all. Ni sawasawa, lakini nilikuwa nasemaje, tuko pale pale kwa story sasa. Wewe ukuongea na Mwai, but you had the chance ya kuja is wrong. So what's your take and ask William Ruto, whereby you just said yes, hiyo pesa ilikuwa inafaa kusema kweli ikue kwa nani? Kwa hiyo church. I don't understand that part, lakini wacha tu nikubali kwa sababu ya kuchunga kazi na nikae kama hawa ndugu zangu. Thank you na mute.
Yeah. So I will actually support my position on that, and I'd say that just as I said yesterday, or just as I said yesterday, I do believe 100% that that church is deserving of that 20 million.
Yes, before nishuke.
I believe that 100%. As I have said here a few minutes ago, the population in that church is huge. That church is massive. Like wako watu wengi sana. And the building yenye wako saizi, it doesn't look right. Hakuna hata nafasi, even outside the church building, there's not no space for anything. You know? So if that gentleman has already been paying for land, apparently that church has been paying for that 3-acre parcel for so many years. They've been paying for it. They are ready now to start their church building. They've been raising money for the building for all this time. Hata hiyo 20 million hawajapata. It has only been pledged. Haijawafikia. Mnaelewa? So if that money gets to them, I feel that that money is rightfully being used to build a church that will help that church. Those people are many. There are so many. They need a good church. They need a good church. And I support that 100%. Yes.
Madam Prosecutor, before I give anybody a microphone, I want to direct this court. Please, now we are going to intense questioning and cross-examining on what happened, because we also have series of things, submissions na reports that tunataka kujua. Na ile kitu nawabeg, tukuwe na decorum, tukue tuheshimiane, hakuna matusi. The court iko kwa session saa hizi, so let us watch our words. Peter Kioi umeingia, Toto uko hapo, Don mko hapo. Let us put all our differences aside na tufanye nini kama ni kuulizana maswali, don't cross talk each other. I'm gonna be moderating this. Nikupatia microphone unaongea, ukiuliza swali direct it to someone. Kama unauliza baada prosecutor swali, sema hii this question goes to so and so, atakujibu, ndo tukue tuelewane vizuri.
Okay.
We are here to do that.
Judge, allow me to,
So chukua microphone moja kwa moja.
Kwanza utapatia Don, alafu au wengine wafuate.
No.
Madam Prosecutor, yeah.
Nataka ku request 10 minutes tafadhali. I have to travel from one point to the next. It's going to take me 10 minutes to get to the house.
Yes. Okay.
But I'm here anyway. I'm listening.
Okay, sawa sawa. Thank you very much. So I'm going to moderate this live. Moderation inamaanisha kwamba nitakuwa nakupatia microphone. So before I nipatie panelist hapo juu. Welcome Peter Kioi, Senior Counsel Peter Kioi and everyone. Sawa sawa. Na kama hauna point ya kuongea, please just stay muted na moderators wangu, moderators wetu ama our court clerks, please just bring the senior counsels. It doesn't matter if you gift, whether we are zobu zobu, but this thing we are making, we are mending our house. Sawa sawa. Tunataka watu kwa panel ambao wanataka kuongea hapa juu. We are not gonna have people wakae tu hapo kwa platform, kumbe wanakaa tu just because you are gifter ama you whatever. Sasa so moja kwa moja kwa Don, chukua microphone.
And I hope, Raf, you don't interject me. So me, I will always stick to my point. Whether you buy it or not, that will always be my point. Kwa hii story ya hii church ya pastor, hii church ya 20 million or something like that, eh? If I would have advised Lady Jacqueline, if I had the opportunity ya kumwambia, I wish hata angeenda. Unaelewa? I wish hata angeenda. So to defend Lady Jacqueline on this, because I think, and I'm using the word I think most people are just being biased on this story. This was not an initiative. There was someone mwenye yuko hapa alikuwa kwa platform ya Morara. And Morara asked that person to come and extend, wakuja aulize hapa hivi if the court can support them. You see? So Lady Jacqueline used the court, alipatia a hand of extension, aone kama anaweza saidia. When she went there, the organizers were not there. So there's a platform hata nilikuwa, I was even asking people, yes, Lady Jacqueline went there. Alifika huko asubuhi. Where were the organizers? She was not the organizer. Why is she being subjected to all these trolls? And she was not the organizer of that event. Sisi tunajua story ya Pastor K. Unaelewa? I will question Lady J kwa story ya Pastor K because we started this from the word from day one. And then it is so wrong, Raf. The reason sometimes why I raise my voice, it's either you are supporting this court or you are not supporting this court. Some of you have been accusing. Kuna mwingine hata nilisikia akiaccuse Lady J, sijui Mheshimiwa Makarena alikuja alimkatia tiketi ya ndege from London to Kenya. Just yapping without any evidence. Very lame. While we know that wewe ndio unaenda unafanya maneno, unaenda kubroka maneno huko nje ili upatiwe pesa. There's an evidence that was brought here before. So this is it, Raf, and I will always say this, please, before you come and accuse Lady Jacqueline on something, you're the judge in this court. And this, I've always been categorical saying this ever since we had the first judge in this court. Accusations without evidence is just lame. You look uncouth just coming to accuse people without evidence. Later, people even accused Lady Jacqueline that she was bribed 15,000 shillings. And if you are a supporter of this court, you see, just ask a person, do you have any evidence that Lady Jacqueline was bribed with 15,000 shillings?
One minute, one minute, nataka kuongea na watu wa comment section kidogo tu, kidogo tu, naongea na comment section please.
You see, I asked you, no, Flower, no, let them, usinitetee kwa comment section, don't.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Wait, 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 wait. When you get a microphone or you approach the bench, it's not about all those things.
Nasahau points.
We are talking about yesterday. I want to uende kwa point kwa point. Tuko kwa ile sana, tunaenda kwa ile vitu ili happen jana, unaelewa what happened yesterday?
But
Ndio tuende pole pole, please.
what am I talking about?
What?
I'm talking.
You keep on repeating yourself, bro, kutoka ile mwanzo pale mpaka saa hizi tunaongea mambo ya jana ya church ya 20 million, please, ile ya jana tu.
You see, me and you, me and you, me and you, Raf, I will tell you the truth. I will tell you the truth before I continue because I'm talking about the 20 million.
What?
Naelewa?
Yeah.
Me and you, for the longest time, we've never agreed in this platform. But whenever some two gentlemen here speaks, you don't interject. You are always having the same opinion with them.
I do interject. So let me ask you something.
I will continue. So when you know, sometimes, no, I will continue speaking.
Let me ask you something. Yeah, wow. Lady Jacqueline, nakuuliza aje? Ndio nakuuliza, are we on the I'm just asking a simple question.
I will continue speaking. Nimekuwa na wewe kwa Gigidola, nilikuwa na wewe kwa Gigidola, and the same, do you know the reason I will not drop here?
Tuko bado kwa jana.
Because this is Lady Jacqueline's platform. So I have the authority, I have the freedom to speak.
Peter Kioi, chukua microphone.
I dropped I dropped at Gigi Dollar's platform because nilikuachia uendelee kuyap. I cannot argue with you in other platforms, but here, my brother, I will argue with you and you'll not stop me. So this is what I'm saying. If you want to come and accuse Lady J here kwa vitu yenye hakuna, at least come with evidence. If you are a judge in this court, you keep on taking accusations that cannot someone comes with accusation and this person cannot even substantiate these accusations. It means we are only entertaining jokes. Unaelewa? Watu wanakuja hapa kukua against Lady Jacqueline just to attract gifts. Most of you are just known munatumia the jury, oh, the jury this, the jury this, the... No, I will always be a one-man army. You hate me, you love me, that's none of my business. You see? It's none of my business. Lady Jacqueline gave her opinion about the church. That is her opinion. You either agree with it or you either agree with it or not. It is still her opinion. There are people who have different opinions. Kuna watu wataongea hapa hivi, wako na opinion tofauti about that church. They have to be respected because that is their opinion. So why are you questioning her opinion? That is her individual opinion. Amekuja kusema ni opinion ya hii koti. Raf Muli, as a person, you also have your opinion about the church. You see? So it is so wrong. It is so wrong that we have to gang up and bringing petty things. Bringing petty things. And me, I will tell you people the truth. The things that you're bringing here and using them to accuse Lady Jacqueline, they are petty. You need to be intelligent to understand that these things are petty. And I will end by saying this before I'm interrupted by anyone. I'm so surprised that most of you people are hypocrites. Most of you people have conned people. You're on record for that. Evidences have been there and you've been on record on that. Sasa wewe ni mwizi na unataka kuclaim mtu mwingine pia ni mwizi. When did that start? A thief calling someone who's not a thief that the other person is a thief. Unless one day someone brings an evidence that indeed Lady Jacqueline alifanya hivi, I will point Lady Jacqueline and I will say, Lady Jacqueline, I will not stand with you. This is wrong. But until then, stories za jaba na mtaendelea nazo. I will mute.
You, Raf, can I?
Kidogo. Wait, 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 Peter Kioi. Let me give someone's flower. Guys, hapo kwa comment section kidogo, mshukuruni aliyeongea. At least, sitaki kuwa disrespectful, but this is all nonsense, attacking each other for nonsense.
No, Judge, before Peter Kioi speaks, let me say this.
Chukua microphone moja kwa moja na ni Peter Kioi, chukua microphone.
That kind of mockery, if we are being fair and we are being equal, I don't think one member of our judiciary should be mocked while others are being excused, even when they do wrong.
Lady J, I know you like to be protected, but again, she just attacked Peter Kioi while you are seated there.
Excuse them. No, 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 no. You like mocking one person and
That
You are just attacking
protecting
is what you
Peter Kioi.
other
people have
Peter Kioi
Yeah.
planned.
was attacked hapa saizi tu.
That is what you people have planned.
Peter Kioi amekuwa attacked tu saa hizi akiwa hapa, na umesema una travel.
That is what you people have been that Raf, Raf, that is what you people have planned.
Amekuwa attacked tu Peter Kioi hapa, ukiangalia na unakuwa hapa. You like to be protected, bro.
That is what
Lady J, and it doesn't work that way.
I'm being realistic to you, Raf.
It doesn't work like that.
Raf, I'm being realistic to you, Raf.
You just attacked Peter Kioi just because aja nini?
I'm being realistic to you, Raf. You people have planned this to bring Lady J down.
Unaelewa? Now, if this is the way you're gonna do this thing, you are losing big time, Lady Jacqueline.
Unaelewa? And you people, hata wewe Raf, no, no, no.
I'm gonna tell you the truth. He's just attacking someone hapa hapa.
It is not,
You never spoke. Umesema tupatie 10 minutes.
when Peter Kioi attacked me here, you laughed.
Are you done? Peter Kioi, chukua.
When Peter Kioi attacked me here, you laughed.
I wasn't here. Hakuwa hapa.
When this guy abused my mother, you laughed about it.
When? Peter Kioi ameingia saa hizi. Peter Kioi ameingia saa hizi.
It took Lady Jacqueline kukukataza. When this guy abused my dead mother, listen, I'm telling you this.
Peter Kioi ameingia saa hizi, guys. Kama mimi nilikuwa wapi? Peter Kioi ameingia saa hii.
When this guy abused my dead mother, you laughed about it. It took Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Me? Me?
You see?
Mimi?
You see?
Mimi?
So that's why the other time when he abused my mother in this court, it had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling him.
Cry baby, guys.
Don't call me.
It's a cry baby.
It had to take Lady Jacqueline kukwambia you are enabling it. Unaelewa? And I'm telling you this, me and you, don't call me. I'm telling you this, Raf, I will not stop. Me and you, we've had issues. Wewe hapa hivi, you even trolled me.
Can we get another lakini Lady Jacqueline, let me tell you something.
You even trolled me. I will tell you this, Raf.
I will tell you.
You even trolled me.
Mimi hata usitake nini.
No, I will tell you this.
Wacha nikwambie kitu, Lady Jacqueline, this is enabling someone ameattack mtu, yule mtu amenyamaza tu hapa saa hizi.
Raf, mimi nitakuhandle. You even trolled me. You even trolled me with my son. You even trolled me with my son.
Okay, maliza, maliza.
You even trolled me with my son, telling me that I faked a sick child.
That wasn't your son. That was a fake someone you brought.
And I'm telling you, me and you, me, yeah, you see what you're talking about.
That was fake thing, bwana.
Now you see, and that's why I'm telling you, wewe niko na story yako from Saudi Arabia.
Yes, that was fake thing. Hiyo ilikuwa kukoni watu bwana.
I have people.
Yeah,
What did you do to that woman from Saudi Arabia?
I killed her.
What did you do to a woman from Saudi Arabia?
I killed her.
What did you do to those child wenye ulikuwa unachunga shuleni? Wewe uliandikwa shuleni na watoto wako choo, uko busy, you are a pedophile.
Nikachungulia this is a nonsense. Huyo ametumwa akuja nini nawe? Akuja haribu. Tuta stick.
Unaelewa?
Tuta stick.
Unaelewa? I will always tell you the truth and you will never be against me.
So this Lady Jacqueline, those words are zinaruhusiwa kwa koti.
No,
Lady Jacqueline, this
All right.
I will not allow you.
zinaruhusiwa kwa koti.
Okay.
I will not allow you to enable people
Done, done, done.
So zinaruhusiwa kwa koti, pedophile, all right?
to insult me here. I will mute.
Zinaruhusiwa. This guy, let me tell you something. I don't have any problem with this guy. He's a crybaby. Guys, we all know him. You attack someone, unakuwa defended. Lady Jacqueline, you like being defended.
To start with, it's good that when you are a member of a jury or you are a member, a senior counsel, you know English very well unless you consult from your teacher. There is nothing that is called me and you. You start with you and I, and then you cannot say, me, I will tell you. You are repeating yourself. You better tell us, I will tell you. Not me, I will tell you. Again, we have no room for crying babies. Thank you. If you are a man enough, meet the person, mugongane. Now, let's start with this. Lady Jacqueline, you failed us big time. You hijacked a project which was not yours, made it yours because of your own self-interest. And now, thinking that Kenyans are stupid, you came here on this platform, you yourself, you said to us, or you told us, that Macarena is the one who booked your ticket. It was not our word, it was your word. So if you use your word against you, you complain. If it were indeed it was Macarena who paid your ticket, Macarena made a. If today I keep a dog, the dog must obey my rules. I'm not calling you a dog, but if I have a servant, they have to respect me. So for you, because you are someone's slave, you will do nothing expect from hearing from Macarena. Now, forget
Sorry, sorry. Did you say Mheshimiwa Macarena paid my ticket? That I said that on TikTok?
yourself, you told us yourself that Macarena ndiye amekata ticket.
Can you bring evidence? Can you bring evidence to that kindly? Of me telling people on TikTok Macarena paid my ticket?
Unless you are high on that day, unless you are high on that day, unless you are high on that day, people heard it very well that you said yourself.
No, no, no. I need evidence to that kindly because I paid my own ticket in London.
You said, wewe ndio ulisema, we relax.
No, no, no. I can never say Macarena has paid my ticket if it Hapana, usiniachie, usiniambie nitulie.
Tulia tena nikwambie ingine. Tulia tena
Wacha tumalize hiyo.
relax madam.
I'm not relaxing. Let's clear that.
Leo ni hiyo siku. Wacha tuko hapo hapo, tulia. Leo tuko hapo hapo, tulia.
Hapana, wacha tu clear hiyo, alafu ndio tuende to the next thing. Can kindly.
Tulia kwanza. Sasa si wacha niongee, mimi utaongea mbele yangu hata kama ni kwako.
Hapana, tunamaliza hiyo kwanza ndio tunaenda the next.
Au Lady Jacqueline, you will not
Okay? Can I show evidence of my ticket? Nionyeshe.
wacha kushow, we don't care.
Order, order, Peter Kioi, Senior Counsel Peter Kioi and the prosecutor.
Well, you see, you don't care.
Prosecutor, wait, wait.
You
Prosecutor, Madam
It is my time to
like
Prosecutor,
talk.
peddling lies about me.
Prosecutor, Madam Prosecutor, order
Una peddle
It is the time.
in court.
lies juu yangu, and
Madam Prosecutor,
Wacha kudivert.
then you want me to sit pretty and take it.
Madam Prosecutor, Madam Prosecutor, and Senior Counsel Peter Kioi.
Wacha ni kuinject
This man
Madam,
leo ndio ukuwe na akili.
peddles lies about me all the
Madam, no, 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 no. Madam,
We nyamaza niongee.
time.
Si wacha nimalize kuongea.
Madam Prosecutor and Senior Counsel.
No, when did I say Macarena paid my ticket?
It is my time bana.
When?
It is my time to speak.
Toka hapa, toka hapa na uende kabisa.
No, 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 you're not doing that.
No, he's not coming here.
Angalia. Okay, sawa sawa.
Guys, mbona
So,
Hakuja hapa,
But
it's not that easy.
umemshukisha?
hakuja hapa,
Angalia,
will keep on
Ameniblock.
angalia.
entertaining
Sasa
Evidence,
allegations bila
Peter Kioi
tumechoka.
evidence.
unaniblokia nini?
Evidence,
Nimefanya nini Peter Kioi unaniblock for the first time?
asikuja hapa.
Ndio nasema aje, Madam Prosecutor, you know very well.
tumechoka. Evidence.
Ndio
That man peddles lies daily about me.
nasema aje. Wait, wait.
Lies every single day.
Okay, sawa sawa. Stop being emotional.
I will not allow it, Mama Bana.
Stop. Yeah, okay.
I will not allow it.
Okay.
Allah.
Stop being emotional.
Alete evidence nikisema
Let him.
Yes!
Macarena paid my ticket.
Ndio nasema aje.
Ni kwa nini Peter Kioi ameniblock saa hii na nimekuwa rafiki yake for the longest time?
Ndio nasema aje. Not unless, not unless,
Kwa nini ameniblock?
no, not unless sasa tunageuza hii kitu kuwe vita, and nimewaomba nikawaambia hakuna vita. So Lady J, Madam Prosecutor, you know very well kwamba ulijikatia ticket. Now we can talk things overwhelmingly. Kuna wakati tulikuwa tunapewa kidogo tu divert. Kuna wakati tulikuwa tunapewa millions and millions of money kule kwa Rosso, tukapewa Mirudhi, Mirudhi ni Lions, tukapewa kitu kingine toa Moshi. I came nikasema kwamba Rosso amenunulia gari. It was all kunini kupraise mtu.
I don't do that rubbish.
There was nothing. Unaelewa? No, nakwambia it's okay, it's okay.
No, I do not do that rubbish. If you do it, own it.
Calm down mama, calm down.
I do not do that rubbish.
You're a leader. You're a leader. Sikiza, you know very well kwamba ulijikatia ticket.
No.
But again, let me remind you, Madam Prosecutor, have never tunaweza kosana na wewe nini na nini, but the truth I will say, kuna siku wenyewe ulifungua tukiwa pale kotini ukasema let me moderate my life, I'm going to Kenya, lakini I want to tell you guys that Mheshimiwa Makarena has taken care of everything. In fact, nitachukuliwa na mashine kubwa, nitachukuliwa na mashine kubwa kidogo tu kidogo.
Nonsense. Nonsense. He took care. No, no.
There's nothing like nonsense, please.
I said he will pick me up.
Tulia, tulia nikwambie, na alafu utarekebisha.
No, situlii, situlii, msinidanganyie.
Tulia nikwambie, alafu utarekebisha. Sikia. Ndio nakwambia hii iko nawe, iko.
Hapana. I said he was going to pick me up with his Range Rover from the airport.
Ndio nasema utachukuliwa na Range Rover. Unaelewa? Maybe yes.
That is all.
Maybe they are taking that.
That is all.
Mama mia. So maybe they are taking that.
No,
So it's your time to shine, useme no, I took, of which is no, hakuna kitu kibaya. Kwanza mimi nikatoa na mtu ndege, nitafurahi zaidi. Hiyo pesa yangu nitakuwa nimeweka vizuri.
no, Muli, mimi hapana, hapana, no.
There's nothing to nini to debate hapo.
You see, this
We are even
Yeah, there's nothing to debate.
lie, what you don't
defending
A show yeye
understand, allow me to
the name.
aoneshe evidence, that's it all.
talk, guys. No, wacha niongee, wachani niongee, wachani niongee.
Aoneshe tu evidence, that's it. Yeah, aoneshe tu evidence, that's it.
Listen, what you don't understand is that this is not just a lie. Peter Kioi lies about me all the time. Mara nilikuwa nimemcontact ili aniconnect kwa nini Kanyari, nimuibie Kanyari, mara sijui nini. Those lies don't matter. I never even pay attention to those lies. But this particular lie is meant to qualify another lie. And that is why I'm refusing it completely. Okay?
Na mimi nataka kuuliza kwa nini ameniblock na kuunfollow.
Tamara, Tamara, nyamaza ama utadropiwa. Nyamaza tafadhali. This particular lie is the one that I'm refusing completely. All I said was that, Mheshimiwa, in fact, we should not be discussing Mheshimiwa Makarena here. It's very unfair that sasa jina yake inaletwa kwa hizi upuzi. Peter Kioi, you found that man here and he was here to support me.
Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Please leave his name out of this bullshit.
So okay, sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Now, what I will ask now, listen, you have now to listen.
Leave his name out of this bullshit. Please.
Lazima utasikiza hata wewe sasa. Now you know that wewe mwenyewe uko na tiketi yako, we don't have problem. Peter Kioi anasema kwamba ako na evidence kwamba ulikatiwa. Let him produce that. Unaelewa? It's simple as that. We don't have any problem.
He never produces any evidence. He never does.
That's yeah.
Kwani
Ask him to
Yeah, so that's it.
umejua Peter
produce any evidence,
Let's move
Kioi leo?
Raf.
now. Let's move. Let's move on
Umemjua leo
Did you ask him to
now.
wewe?
produce any evidence?
He's never produced any
No.
Did you ask Peter Kioi to reproduce evidence?
evidence in his entire life. He has never done that.
Yes. Yes, hata ile ya 100 alikuwa 100 I told him kwa court. Nikamwambia produce evidence.
And he has continued, he's
Yes.
Raf,
repeated that lie. Hiyo ya 100K anairudia kila siku and you sit there and you accept it.
Yeah. So let's move on. Let's move on. What was his point? Point yake ilikuwa gani?
Raf, Raf, Raf.
Wale wamemwelewa.
This is a way, Raf, Raf Skiza. This is a way of Peter Kioi approaching Makarena kutaint jina Lady J vibaya, so Makarena kuwe chairman sijui wa group nini. These are brokerage, hii ni strategy ya kuwa broker.
Sitakubali jina ya mheshimiwa iharibiwe hapa.
That is what they do best.
Sitakubali. Mimi ndio najua my friendship with Makarena, mimi ndio naijua. I will not allow his name to be dragged through the mud on this platform.
J, don't allow jina Makarena kuwe discussed kwa hii platform.
Kwa hivyo nasema tena, hakuna mtu atakuja hapa akiwa anatajataja Makarena.
I think judge also protect Makarena.
Wewe
That is an
No, the reason okay.
enda, already uko na watu wako wanakusupport kwa platform yako.
important figure in the society.
Don, ngoja kidogo. Uko na watu wako wanakusupport kwa, let them support you. Don't try and destroy my own support system. Okay? I told you right from the first day you met Mheshimiwa Makarena, I told you this gentleman has come to my platform to support. Hukujua tulianzana wapi. Okay? Mpaka ukasema, oh, Makarena, angalia inbox nimekutumia. Ulijaribu mbinu zote, Peter Kioi. Mbinu zote. But the man has stood firm. Hataki stori zako. Tafadhali stop it. Leave Makarena out of this bullshit.
Okay, sawa.
Thank you.
But again, I want to remind this highly respected court that Mheshimiwa Makarena is part of here when we want any advice ya government kusaidia watu. So him being mentioned here is not wrong, but kumpaint jina mbaya, kitu ya uongo ndio tunakataa.
But sio kwa stori za ujinga. Sio, I will not allow it. Kwa stori za ujinga, I will not allow it.
But it is yeye ni part of us hapa, ni part of us hapa.
I swear I won't.
So akitajwa mahali bora tu asipakwe matope mbaya, I don't have any issue with that. So thank you very much. So what was Peter's point? Wale ambao wamesikiza vizuri, Because now ametolewa and this is what we are just making. Walipokuwa wakiingia nimesema tuongee bila kuingiliana to make hii kitu ikuwe mzuri. Otherwise tukianza kushare maneno, oh, mnapigania huyu na huyu na huyu na huyu, sote ni binadamu bwana. So let us have a conversation, let us rectify our mistakes, tujue tutaenda aje mbele.
Judge,
Tukianza kushindana hivi hakuna mahali tunaenda.
judge,
Chukua microphone, mwenye alikuwa anataka kuchukua microphone nani?
judge.
Yes, CEO.
Hata mimi usione ni mchaji, hata mimi ni mkubwa hapa, lakini sionyesheni kitu. Naambia watu tukuwe na heshima. Unajua tukiwa na kelele, hiyo kitu inaenda mpaka tunaongea in one topic ambao tulikuwa tunafaa kuongea vitu tano, lakini tunaongea one thing mpaka usiku. Unaona?
Sema tuende na hii kitu, tuko na series of things, tuende inakuwa inarudishwa nyuma ndio ipotezwe ile kitu muhimu.
Yes.
That thing I don't work like that way. So Peter alikuwa hapa tueleze kuhusu story ya jana ya 20 occupying the 20 million.
Yes.
That is none of our business, but we want to hear about it. Tumalize sasa, turudi kwa ile order of the day. Ile kitu ilifanya our prosecutor aende Kenya ilikuwa ni ya Bishop K. Nataka tumalizie hii, tushatako lile story,
Peter, yeah.
So I will bring Peter Kioi back up, but he cannot come here.
tushatako lile story ya Yes, please. Yes. But again, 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 I want to remind you, you are a leader.
No, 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 Judge. Let me talk. You are interrupting me every time.
Wakati ukiingia kwa bunge, hutakuwa unaambia mtu atolewe.
Hapana, he cannot come here to speak lies. Sitakubali. Uongo sitakubali leo. Aongee tu kweli. Uongo sitakubali.
Kesi ya pili, hata mimi niko na kesi. Kwa nini ameni unfollow na kuniblock? I want to
I'm sorry, Gloria. I'm sorry, I'm the one who's removed you. Tafadhali, hii ni koti, hii ni koti, please.
Leta hii ni koti bwana. The court is on, iko kwa session.
Judge, judge, take over, lakini tuache ku sideways, tukue straight, tukue very open kuongea vitu zenye imetuhusu hapa.
Yes. Yeah. Yes. Tukue very
Naweza malizia
Tunangoja tusikie
ile kitu imetuleta hapa, yeah.
Raf.
Yes, go ahead.
Raf, wacha nimalizie na niende kwa incident ya jana.
Malizia. Okay.
Again, let me speak another lie basi. Tukapiga kura hapa kwa hii koti, tukasema hataki hata kusikia jina ya Ruto hata hapa. Hivyo ndio tulipiga kura tukaamua. What happened? Lady Jacqueline ulienda ukamake video appealing Ruto to come to this court na ukabetray hii koti. Hiyo pia ni uongo because iko kwa video zako na umefunga comment section.
Okay, so that one, hiyo yenyewe, hiyo sikiza, hiyo yenyewe ni ukweli.
Nijibu swali yangu. Hiyo pia ni uongo.
Hiyo I take full responsibility. That one I take responsibility. Hiyo si uongo. Okay? Hiyo I take responsibility. Next one, please.
Much now, can we move to the next one? And Lady Jacqueline, if you can elaborate, kwa nini ulienda against the court, ukaenda ukapost mambo ya Ruto?
Okay. Jana. Wacha tuende kwa jana. Wacha niende kwa jana. Wacha tuende kwa jana.
Twende jana.
Jana Lady Jacqueline nilimpigia simu prior to yesterday jioni, nikamuuliza Lady Jacqueline, why is PK not arrested until to date, na ulisema unakuja arestiwe? Akaniambia Peter K anakimbia kimbia, amewacha simu mahali moja, hatuwezi kumpata, lakini atakuwa arrested. Nikamwambia it's okay. Na what about occupying thing? Akaniambia we are occupying. Alikuwa ananiongelesha akiwa yeye na DCI, sawa? Akaniambia we are occupying. Asubuhi nikampata kwa live akitukana watu akiwaita zuzu, wajinga nyinyi hivyo. Nikashangaa nini imehappen. Kumbe alikimbia peke yake kanisani and we were supposed to meet all of us there. Akarudi akasema she cannot die because of TikTokers. Alafu kitu ingine akasema amepata hiyo kanisa imefanywa vizuri, na mjue alikujanga kitambo, alikuwa na muda ya kwenda kwa kanisa mpaka hiyo siku, lakini jana ndiye aliona ni kuzuri. Tukamwambia pigia Truth Watchdog, amepigwa na ni kama ameumizwa. Akasema simpigii, msinisumbue, si kumtuma. Na alikuja hapa kwa hii koti, kumbuka hata idea haikuwa yake, ilikuwa ya Morara. Yeye ndiye ali hijack because mimi nili highlight kwa post zangu kwamba akai hijack plan.
Another lie. Sikumtuma. Say the right things.
Ngoja, tulia, tulia.
No lies. No lies. I said no lies.
Ulisema we are occupying.
No. People told me, watu waliniambia
Ulisema we are occupying. Tulia,
Uta respond.
call to hapana.
Madam Prosecutor, uta respond.
Lie, akisema lie, I will
Okay, respond.
utarespond.
interject.
Okay, now respond.
Lie, I will interject.
Respond.
Ati sikumtuma.
Okay, interject and respond.
Mimi Lady J, people know me.
Peter Kioi, ngoja.
I don't talk that carelessly. Watu wangu wananijua hata hapa kwa platform watakwambia, Malkia atakwambia that kind of careless talk sio yangu.
Mimi wanga naheshimu watu, I don't talk like that. So sema kitu yenye ina make sense, Peter. Endelea. Hiyo ya kusema kwamba si,
Na hapo hapo ukatuita zuzu, na ukatuita zuzu.
mimi sikukuita Zuzu.
Ah, ah, tulia, nilikuwa comment section, ukatuita zuzu kwa live, ukatuita zuzu, ukatuita wajinga nyinyi, kwendeni huko, ndio ukaanza kutaipua na ukasema huwezi kufa juu ya TikTokers.
Hapana. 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 Yawa.
Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo nilisema na narudia, siwezi kufa kwa sababu ya TikTokers. Peter Kioi, get it very clear.
Asante. Ni nini likupeleka huko na TikTokers hawakukutuma?
Siwezi kufa kwa sababu ya TikTokers.
Ni nini likupeleka kwanza?
Okay?
That was because aya, Lady Jacqueline, wacha nimalizie point yangu. The reason why ulikimbia kanisani mapema ukatoka was because of your self interest. And that is it. Umeenda pale because unataka
What self-interest? What self-interest again?
Lady Jacqueline, we don't know the interest that you have, but one thing I know, you are greedy for money and for fame.
How do you know I'm greedy for money when, listen, Peter Kioi, let me ask you, when you've been walking around
That's what you are. Okay, let me tell you why.
Peter, Senior Counsel
platforms, listen, you've been walking around
Wacha
Peter Kioi,
platforms.
tumwambie ukweli tu sasa.
Senior Peter Kioi, we are court iko kwa session, please.
No, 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 no. Anasema the same blanket statement that Peter Kioi uses all the time.
Court iko kwa session.
Anasema, one thing I know, Lady J, you are greedy for money and you're greedy for fame. Now, I want to tell Peter Kioi one thing. One thing, Peter Kioi. Number one, Truth Watchdog, uko na kelele, uko na kelele. Number one, to Peter Kioi. If I was greedy for money, don't you think I'd come here on TikTok, lie to TikTokers that my child is dead, get TikTokers to changia me money, and then do cutted mouth, mouth, mouth.
Madam Prosecutor, Madam Prosecutor, Madam Prosecutor, this is a
No, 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 no,
Raf,
is
judge.
no, no, no.
Uh-huh.
Stop being one-sided.
Good for the goose, good for the
Yeah, wacha Lady J aongee.
Raf, wacha.
gander. It is good for the goose, it is therefore good for the gander. Twende nalo. Mimi sijakuja hapa niseme no, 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 Mule.
so now we are diverting everything. CEO ametuambia to stick na kitu kimoja.
Communication is not good.
And
Wacha tukanyagane na Lady Jacqueline nimpatie fact.
Okay,
Tulia. Raf, zima mic.
lakini hakuna kushukishana, that is it.
Hakuna kushukishana, wacha tukanyagane na mniruhusu nimkanyage
and
Now we are losing it,
vizuri.
that is Coron's
lakini tuende nalo.
Yes.
father saying mnaniongelesha vibaya.
Na kukanyaga ile proper tena na facts.
He's not happy with the way you guys are talking to me.
Nimekuambia you are greedy for money and fame.
Allah.
Na ndio manake
Is what I'm telling you. Look, Peter, nakuliza. If I was greedy for money, why did I not come here as Lady J, tell people that my child is dead, knowing well that I have no child that is dead, and then getting people, wacha nimalize, let me finish.
thank you so much. That one that person lied to me. I came and told you na nikawa
No, let me finish, let me finish. And then getting people to raise money for me, knowing so well it is all a lie, and I am there pretending that I'm taking people to a mortuary that has no relation of mine, disrespecting the dead in that mortuary, disrespecting every bereaved family in that mortuary.
nakukanyaga leo wewe. Leo nakukanyaga mpaka ulie. No problem with that. No problem with that. No problem. Wacha nikukanyage kwanza. Tulia nikukanyage.
Hapana, acha nikuulize hata mimi, hata we tulia. Secondly, Peter
Dozi
Hapa
Kioi, Peter Kioi,
ingie.
ulipangi.
secondly, Peter Kioi, you are saying I'm hungry for fame.
Au you are greedy.
Let me ask you something.
Tikara yangu alikupa
Listen, listen. Because of this high court, no, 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 no.
jana umepatiwa 200,000.
Because of this high court, I already got that fame, Peter Kioi. So what more fame do I need?
200,000 jana. Jana umepatiwa 200.
Huh? Ati nini?
Ndio
Na nani? Unaona hizo uongo zako, hata una akili.
jana umelipwa 200,000 kanisani.
Nani alinipatia 200,000?
Nimekuambia ukweli.
Nani alinipatia 200,000?
Wachana na hiyo. Tulia, wacha nikukanyagia ya jana kwanza.
No, nani alinipatia 200,000?
Tulia, ulipatiwa 200. Wacha kudivert.
Nilipawa na nani?
Wacha kudivert.
Peter Kioi.
Leo ni leo.
Okay, judge, can you ask for evidence of 200,000?
Nimekuambia Lady Jacqueline.
Let me mute.
Lady Jacqueline.
Now umeniambia wakati, listen now, everybody mute.
Ask for evidence.
Ni peana direction guys because we are losing it. Mute.
Jack, tulia.
Senior Counsel Peter Kioi mute. Madam Prosecutor mute. Now guys, let us declare that watu wakanyagane if we cannot go with mada leo tunaenda nayo. Tunaongelea story za Bishop K, kesi imefika wapi? Every time hiyo point inafika, kuna kuja, oh, huyu alileta mkufi, oh, huyu alilipwa 100, 200, 2000, oh, mtu alifanya hivi, pesa za shule iliibiwa. Unakuta tunakuwa tunapelekwa in circle, in circle ili watu wapigane. Now I don't operate that way. Hata mdivert namna gani, tutarudi pale pale kwa ile mada.
So chukua microphone moja kwa moja, let us talk something ambayo iko sense. Whether ulete mtu alifanya nini, tutarudi kwa mada, mupende msipende. I'm telling you.
You, Judge, my question to you, my question, Judge, my question to you is, Judge, if you want to moderate the case, what unstopisha kama na go back to school first.
Haya, Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, wewe don nyamaza. Wewe mimi ndio time yangu ya kupana.
Judge, if you want to moderate the school, this court, allegations zikikuja hapa hivi, it will be right.
Na councilor nani Peter Kioi, nyamaza kwanza tusikie.
It will be right kuuliza, it will be right. It will be right mtu yote akileta any allegations in this court.
It is my time bana.
It will be right for you to ask
Boys should keep quiet.
Peter Kioi,
that person.
Angalia huko.
Peter Kioi, Peter Kioi.
It will be right.
Go
It
Tulia kwanza
cry
will be right.
aongee.
wewe.
You know, you cannot stop me.
Nyinyi this is my area of expertise.
I will until I drive my point home, ndo nitanyamaza.
Peter Kioi, tulia, mute tu, mute ndene na muno.
Judge, my question to you is, he will mute because he's your friend. My question to you is, whenever anybody brings any allegations in this court, unaelewa? And it has been traditional in this court, any allegation against the prosecutor, if it's coming from Peter Kioi, you will never question Peter Kioi. If it's coming from anyone who is against the prosecutor, you will never question them. So I'm asking you this, can you practice asking these people for any evidence wakileta such accusations? Kuna accusation amesema Lady Jacqueline alipatiwa 200,000 shillings. I also want to know, where is the evidence? So I'm posing this question to you, the judge.
To know.
Go back to school, young man.
Boys should go to the meeting of boys. Muli. Mimi siongeagi na boys, I talk to men.
Much, thank you very much. Now, kidogo kidogo.
So, can you talk to me?
Thank you very much.
Talk to me, Raf.
Thank you very much. Thank you very much. Now, Peter Kioi, can you approach the bench and address the nation? Thank you.
Asante. Nimesema tuongelee ya jana alafu tuvuke twende kwa Pastor Peter K because pia huyu hatashikwa because kuna mtu tumbo yake ndio inawekwa katikati. Now, our able judge, tumekuja hapa tumeagree kwamba tunaenda kuoccupy. Yeye akakimbia mapema na kutoka na kuja kutuita zuzu na wajinga na nini. Ni sawa, sisi ndio wajinga na sisi ndio mazuzu. Ni basi tuseme hata tu assume akupewa hata one bob, let's assume. Ni nini limfanya akimbilie kanisani peke yake na kufika huko akatoka tena mbio asubuhi ndiye akuja afungue live aite watu mazuzu? Hiyo ni moja. Ya pili, kulikuwa na haja gani ya kutukana hii comment section na wakumtuma? Kwa nini? Ya tatu, ni kwa nini ulikuwa umekuja ukasema kwamba kanisa inafanya kazi mzuri na hapo mwanzo ulisema ni mbaya to occupy? Ulikuwa unataka nini? Ni nini hiyo sasa imebadilika ambayo unataka? Na mbona hukuenda before hiyo siku ndio ujue ni mzuri ama ni mbaya?
Okay, so those are four questions.
Ni nini?
I will forget. Nitasahau. Wacha nizijibu moja moja.
Of course, squirrels
Nitasahau.
Lady Jacqueline,
do forget.
No, yeah, let me answer them before I forget.
you have four questions. Sina Counsel Peter Kioi, nyamaza ujibiwe, no interjection.
One, yeah.
Uko na ine.
Okay. So now ame uliza swali la kwanza ya kwamba kwa nini nilikimbia nikaenda alafu nikarudi kuita watu mazuzu alafu nikaita watu sijui nini. Peter Kioi, I want to tell you first of all, I do not abuse people like that. Okay? So if I said someone is Zuzu, I was referring to a specific person mwenye alikuwa anani attack kwa comment section. So if you want to use it as some form of weapon to attack me, I'm telling you for sure, it will not work. Haita work. So this idea of whipping up the comment section's emotion, thinking watakusaidia kuni attack, it won't work. So hiyo number one. If I called someone Zuzu in the comment section, I called them Zuzu and I'm not taking it back. Okay? It is done. Watu wa move on tafadhali. Aya, number two, umeuliza, oh, kwa nini nilikuwa nimesema kanisa ni mbaya, alafu nikarudi baadaye nikasema kanisa ni mzuri. Not in a single day did I ever say that church was bad. Okay? And you need to talk with evidence. When you make such an accusation, bring evidence. Mimi nimeenda back and forth sana juu ya hiyo occupation. Okay? I kept saying, in fact, I even came here one day and I said, guys, I don't think it's right for people to go to that church. I don't see the mistake ya huyo pastor, huyo bishop. I came here, nikasema, unaelewa. So when I went there on that day, I went to confirm my suspicions already. My suspicions were that, first of all, TikTokers were perhaps not well informed about the church. Second of all, TikTokers were perhaps putting their anger in the wrong place. Okay, so I was seeing it in a way that perhaps TikTokers wangeenda To another, the person who gave the money, instead of coming to the church. Unaelewa? So again, mimi that is why I changed my mind. Nikishaenda nikapata mambo shwari kwa kanisa, jamaa anafanya kazi mzuri. Guys, mimi I run schools bwana. Managing a big church like that is not easy. The guy is doing a good job, period. Okay? Period. There is no history of people being abused by the pastor. Afiri watu mkundu, afanye hizi ni why are we there? Kwa nini tuko kwa church yake kumharibia kanisa? Allah. Now the churches that we should be occupying, those are the ones we should be focusing on. The guy is doing a good job. Maybe it was his lucky day. He just got lucky that maybe that day President Ruto slept 4 hours instead of 8. Therefore, akaenda aka blah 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 na kupatia 20 million blah blah blah. Unaelewa? Hiyo ni luck yake at the end of the day. That is his luck.
Madam Prosecutor, third question, jibu third question, lakini nimekwama hapo kwa
Tukubali bwana. Yeah, that is the third. That is the third. That is the third. And it's actually, oh, okay, the fourth question now.
Ngoja, nataka uniwekee chekesha kwanza hapo kidogo, kuna kitu nimeona.
Yeah.
Weka chekesha. Up.
Unataka anyway, ongea sasa.
Ngoja, thank you very much, Madam Prosecutor, kwa kuniwekea laughing emoji. Did I just hear that Mr. President Ruto, lakini the other day he was Mr. Kasongo. Thank you, tuendelee. Hey.
I never called Ruto Kasongo. Sijawahi imagine.
Oh my God. Okay, sawa sawa sawa.
I just said it once. I repeated it when someone said it. I never, in fact, mimi hata sikujua anaitwa Kasongo, by the way.
Okay, tujibu, tujibu.
Because mi unajua Zidadi naishi Mayere.
Okay, sawa sawa.
Rafa, hatutakaa kusikiza uongo.
Anyway, saizi ndio naishi Kenya.
Rafa, hatutakusikiza uongo hapa.
Okay, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Ah, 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 ah.
Aha.
Okay, tuendelee.
Okay.
Aya, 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 Raf, Raf, Raf.
Anyway, so guys, so let me tell you. Yeah, okay. I think I've answered all your questions, Peter. I have.
Sina kazo Peter Kioi. Are you answered?
Nikuambia kitu ambaye ya asubuhi kuna kitu nilirequest na naomba hii koti kabla ijaanza.
Amekusha kujibu.
Sawa, naomba wewe, niko kwako Raf, judge.
Naam.
Naomba kabla tuendelee, asubuhi tulisema na ni rahisi sana. Hatutaki hii koti, mfungue akaunti ingine ya koti ambayo haitakuwa inatusiana mazuzu. Hatutaki hii koti, tunataka koti iko neutral, koti ambayo si inatembea kwa kila live ikiomba coins, si koti ambayo itakuwa inaenda.
No, I think let me explain that, please. Let me explain that before mumshukishe. Hakuna jambo lolote amefanya. Tulikuwa kwa platform moja pale. Let me explain this, guys. Sitetei Peter na sitetei Lady Jacqueline. I'm saying that all only but the truth. Okay? So tulikuwa kwa panel, watu wengi walikuwa wamenikujia. Actually ni mimi nilikuwa nimekujiwa. But I have a way of tackling some questions. Kama mimi hainihusu na sijui kwa ndani, waga nakwambia leta ile swali kwa ule mtu ambaye unamuuliza. So it came mahali ambapo inasemekana sasa koti imevaa hii emblem ya koti na ndio koti ambayo inaenda inafanya statement, so itaincludiwa pale ndani. Na nakumbuka jana pia Rocha akiuliza the same same question, tunajua hii ndio kitu ambacho inafanya nini, inauliza kule mtu uko na right. Lady Jacqueline ni binadamu kama wewe, ni kama mimi. Mimi ukinipata kwa kando ya koti ni kwamba nikipata mahali unataka kunikanyaga na kanyaga, siko kotini saa hiyo, but again sijavaa emblem ya koti. So watu waliuliza wakasema Lady Jacqueline can still keep the account ya koti hii, lakini atafuta akaunti ingine yenye atakuwa anakanyaga nayo as Lady Jacqueline, ndio watu wamkanyage kule. Hapa kukue free fair, ndio justice ya watu ipatikane, watu wasiblokiwe, wakikuja wajue kwamba ni koti. Unanielewa? So that is what Peter meant. I'm sorry I will have to repeat this again, Lady Jacqueline, and I want you to learn something.
No, what Peter meant.
Hizi koti ndogo ndogo kidogo tu mami, kidogo tu.
Yes.
Nataka to learn kitu kimoja na nataka ukopi nini yangu. Hao watu unadharau tu platform tudogo wanaongelea tu vitu. Haki ya Mungu unatokaga na vitu vikubwa vikubwa sana. Sio zile platform za kutukanana and all that. Make sure umeenda pale umesikiza. Hii ni kiswali lililetwa pale na watu hata sikuwa kama wananijua. Wanasema they love the court so much. But again wanapata hiyo court Inaadresiana, watu wanajibizana, kuna mchango, kuna nini na nini. They want somewhere why wakienda pale specific kwa koti, wakiona hii kitu, hii emblem kwa live, wanafikiria ni koti, kumbe ni kitu kingine tofauti. Watu walikuwa wanauliza, je, Lady Jacqueline, you are very well known, tengeza akaunti ingine tofauti na hii ikuwe ya koti na hii ikuwe ya koti na uachilie watu wote maoni na kila kitu. Let hao watu wa court class kama ni watu wanatukanana anawa mute, lakini wewe ukianza kuaddress nation, uaddress na account ingine ambayo inajiita LJ Lady Jacqueline, so that is watu wanaweza tofautisha koti na Lady Jacqueline. That is what Peter has brought, lakini hakupewa nafasi, ameangushwa. Simtetei, that is what we meant. Na mi nataka hatukusikii, unasikia?
Okay, right. So no.
Yeah.
Bwana Judge,
So hivyo ndio ilikuwa inaenda. So
We can hear you. We can hear
Bwana Judge,
that is you.
you.
kindly.
Oh, you don't just come in and start talking, Papa Wemba. This is not a toilet. Okay, unakuja unangoja turn.
Yeah, it's not. Umeelewa, Madam Prosecutor sasa?
Oh, yeah, wewe nimekuelewa vizuri, lakini unajua kenye Peter amesema ni ya kwamba hii koti inafungwa alafu ingine inafunguliwa.
Yes, sasa yeye kwa sababu no, kwa sababu no, ameongea. Let me tell you something.
That's what he has said.
Amesema ni vile tu ulikuwa huko kwa pale, tumediscuss kwa mapana marefu, si kwa sababu nilikuwa nikikwambia nimetoka Israel, nimetoka nikaenda Kampala, I had series of things, unaelewa? Na mimi ndio ninaulizwa maswali kule za judge na nini, nikamwambia nitaileta pale na mkuje pia muilete ile wazo, unaelewa? That is sasa,
Oh, no. George, give me 1 minute.
go ahead.
Mwingine ameandika, wanaandika hatutaki account ya Lady J. Guys, in fact, Judge, don't interrupt.
No.
No, please don't interrupt me. Let me talk.
Okay, go ahead, go ahead.
Okay, guys, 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 ifungwe. Haifungwi. Wadau, hii koti haifungwi. Wewe utaendelea kutype kwa comment section, koti itaendelea kama kawaida. Wewe mwenyewe ndio utadecide unaingia koti ama uingii. But knowing this court, you will come upende usipende. Bado utajileta. Okay? So wewe shughulika tu na content yako. Kama we ni team keyboard warrior, focus tu na hiyo. Jamani, koti haiendi pahali, haifungwi. Sawa? Mnaweza enda mfungue zenyu, hakuna mtu amewakataza. Mimi Lady J sijakataza mtu asifungue koti. Alafu watu wananiambia, "Oh, Lady J ako proud. Ah, ako proud." Wapi? Hii TikTok utamanage bila pride?
Madam Prosecutor, that was it.
Hii TikTok ati uko humble.
Madam Prosecutor, remember tuko kwa court session, please.
Utakuwa humble mpaka lini? You guys, mnapenda jokes.
Remember tuko kwa court session.
Yes, I remember.
I know, I know. Yeah, remember we are I know, I know.
Allow me to express myself the way I do.
But nakwambia nilikuwa nakueleza.
I will not change for anybody. I won't change.
Yes, it's true, it's true, it's true.
Yeah.
These people, Lady J, the cause of this thing is not only TikTok Kenya or social media. There's a greater work ahead of you. Pale mbele. You are vying. You are doing what? Unaelewa? So, kuna vitu zingine kukuguide. Usione kama watu wako against. Those people pamper you, wanakuambia, "Ah, you are doing good, unafanya hivi na vile." They are not friends. These are not people who tell you the truth.
But neither are you guys.
The people, kidogo kidogo tu.
Neither are you guys my friends.
Yes, we are. We are.
When I'm away on TikTok, off TikTok, all you do, munanipiga. Imagine your own, whatever, judiciary, wanakufight, wanakufight.
Na inaruhusiwa. Let me tell you something. Na inaruhusiwa. Inaruhusiwa. Let me tell you something.
Yes.
Peter Kioi, this is not the first time anakupiga pale nje, na the more anajitandika pale nje, wallahi billahi, ndio nazidi kuwa imara daima, ndio najua, oh, hii ndio weakness yangu na imake criticism. This is kila pale aseme jaji gani huyu hata hajui Kizungu, na naenda kwa vocabularies nasoma pale, naweza kukuita tegrea, naweza kuita kakaboniously P square, nikakuita double trio, unanielewa? That's just a joke. Ninajimake, unaelewa? Take these criticisms, my sister.
I am never, the thing is, Judge, I am never against criticism.
Tuko na mkono wingi. Yeah, take them. They will build you. Hata aseme nini. Ngoja nikwambie kitu.
Hapana, sio hata aseme nini.
You must be proud. Acha nikueleze sasa leo.
You don't know how toxic.
Ah, ni sawa.
Listen, Judge.
Mama, mama, walikuweko, nitakwambia ukweli, walikuweko, walikuweko na hawako.
No. Let me just say my statement.
Unaelewa? Walikuweko na hawako.
Sikiza.
Huo ni msemo wa Kimalenga. Unaelewa? Walikuweko na walikuwa ni Mungu haswa.
Miungu watu wanaabudiana hawako siku ya leo.
Judge, wacha Papa Wemba aongee ili Peter Kioi arudi juu.
Unaelewa?
Naona ni kama anataka kurudi.
Ndio nakwambia, yes, ndio nakwambia. So huyu Peter Kioi alikuwa anamaanisha hiyo kitu.
Papa Wemba aongee.
So thank you very much.
Hapana, don't talk for him.
Walikuweko, hii ni kitu inaishaga.
Let him talk for himself.
Bwana Jaji aliongea na vijana wadogo wawili watatu, wakamwambia vile kanisa inafanya, and then akarealize it was not necessary kuwa occupied. Ukamuuliza, alipoongea ukamuuliza tena alijuaje? Akuja akasema tena alienda pale akaangalia, kwa sababu amekuwa akiangalia, unaweza, you can tell by looking at institution or a school or something, then realize that is not what it perceived to be. Now, haya ni mambo mawili ambayo amekuwa na contradict. Jambo la tatu, do you see any coincidence kwamba ni yeye na DCI ndio walishikwa wakapelekwa in the same room to be questioned? Swali la nne, hakukuwa na any protesters wengine walio manage kuingia kwa hiyo kanisa kando na Lady J na DCI? Alafu swali la mwisho niseme hivi, hii ni ya kwa judge. Judge, nataka nikupatie, huu ni busara. Nimesema mimi ni mzee, unaweza niita mzee wa busara. I want to tell you this. I think, and this is my feeling, I'm sorry, you need this court, but looking at the way things are, the court doesn't need you.
Another toxic fella coming to spew his toxicity.
Aje mngemwacha, mngemwacha.
Papa Wemba, enda fungua live yako uniaddress huko.
No, wait.
Goodbye.
Okay, sawa. Na wacha nijibu maswali tafadhali.
Peter Kioi, come back.
Mimi napenda hizo vitu. Anauliza.
Hapana, I know exactly what he's doing.
Okay,
I know Papa Wemba a long time. Huyu amenifight 2 years.
okay, sawa sawa. Okay, sawa sawa.
Hajachoka.
Thank you.
Hey,
Judge,
So wacha
retire Papa Wemba.
Your Honor, I have a very urgent question.
okay, yeah.
Why was I blocked on my main account?
Wacha niulize. Yeah. Jibu maswali tafadhali. Mimi napenda. Sorry, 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 sorry guys. Nafikiri kuna mtu ako na feedback. So guys, ningemjibu.
Mbona nimeblockiwa? Mbona Lady Jacqueline ameniblock?
Okay.
Kwa nini?
Okay, guys, I want to put this clear.
Nikiwa hapa juu kwa nini akaniblock?
I want to put this clear, guys. I'm only a judge here. I'm not a moderator. Sidekeagi makubwa, but the reason so sijui nani
No, can the moderators check if Peter Kioi ako block list? I don't think it's true.
kama ako blocked. I'm not a moderator here, guys.
Peter, wacha kutafuta attention.
So yes, mwangalie.
Wacha kutafuta attention wewe.
Question gani madam? Nimekwambia wacha kuwa muoga. Lady Jacqueline, wacha kuwa muoga.
Hapana. Hebu angalieni, mimi si mwoga Peter, Peter, siwezi kuwa
And I have the last question na ninyamaze kabisa. Ndio tuende kwa Peter K.
Kama ungepatia nafasi tu.
mwoga because of you. Haya. Hebu angalieni block list.
Niko na swali ya
Am I the only person
Malkia.
mwisho kabisa.
Malkia, is Peter Kioi in the block list?
am I the only person who has done psychology hapa?
No, hayuko, hayuko.
No, itaangaliwa tu, itaangaliwa.
I've been blocked on my main account.
Nishaangalia.
Hey, you are lying. You're a liar.
You're not blocked wewe,
Go back, come back with your main account.
Huyu
hatuhusika.
Rudi na account yako main.
Okay, hiyo si issue, atatolewa.
Liar. Anakuja hapa kutafuta attention.
Moderators mtoe. Okay. So moderators,
Toka hapa. Rudi na account yako main.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline,
Utapewa attention
okay.
Lady Jacqueline, just 1 minute.
hapa.
Lady Jacqueline, just 1 minute. Raf, just 1 minute. Lady Jacqueline, there's something I'm trying to analyze. Once Peter comes, ebu mpatie tu time aongee. Alafu when it comes to your time, then you talk, you answer him. There's something I want to analyze.
Sawa, so I'll do that.
Just give him time to say whatever he wants.
Akuje na main account yake, aache attention. Akuje na main account yake.
Just give him time to say whatever he wants.
Yes, I will.
Tukianza hii live tukasema sasa tuko kwa court session. Nikasema msi cross talkiene over, don't cross talk each other, ndio tujue point ya mtu. Watu wengine wananukuu hapa, tunataka pia tukitoka hapa analyzers wanapotuchezea hizo vitu tusikie exactly what no, no.
He's talking too much. She keeps diverting. Ajuza, ajuza, kwendeni.
You are also using a lot of energy to engage with him.
judge,
Sikiza, utamjibu. So tunangojea Peter apande, but sio nataka kuongea kitu.
judge,
Kuna mtu ako hapa hajaongea kabisa.
judge, mi nasema hivi,
Naam.
hii vita imekuwa kutoka jana na kuna watu ambao wako, yeah, na ni kitu ambayo imekuwa ikitrend kwamba Lady Jacqueline amefanya makosa, amefanya bla bla bla.
Hapa hakuna vita as far as I know.
Mimi ile kitu nasema hivi, kama alienda akuambia wenzake kwamba ameenda huko, iliisha na.
Jacqueline, hakuna mtu aliomba pesa, hakuna mchango alifanya hapa kotini, hakuna Kenya alifanya huko, eh? Sasa mnapiga vita ambao haionekani mahali imetoka. Tunaongelea kitu moja, tunakaa hapa tu.
My brother, sorry, sorry, sorry kuinterrupt, please. There's nothing you are talking about. We are trying to solve here.
No, but that is the truth, Judge.
Boss, boss,
That is the
Yes,
boss, boss, boss,
truth.
lakini tunataka kusolve.
usiongee kwamba hakuna kitu naongea.
Mimi sitaki
Sikutumwa na anyone kwenda
Wacheni
ya
popote.
siasa
hakutumwa.
Sikupewa
boss,
Angalia Lady Jacqueline,
pesa niende nifanye hii.
wacha siasa, wacha siasa,
tukubali kitu kimoja. Tutume
No, I was
wacheni siasa.
kitu kimoja.
never sent by anyone.
This is how people fall.
Sasa hapa ni kama mnaongea kitu
Ah.
This is the first of falling down.
kando, mnakuja kutusomea hapa ndani kama watoto.
If this is unaturegesha nyuma.
Kwani tutakuwa tunasikiza nyinyi peke yenu?
Unaturegesha nyuma bwana.
Hapana boss,
Unaturegesha nyuma buda. Man, unaturegesha nyuma.
nawaregesha nyuma wapi? Si mimi nauliza ukweli
Tunaenda mbele.
No.
Tunaenda mbele. Aki unaturegesha nyuma.
CEO is right. And by the
No, no, no.
eh?
way, Judge, it's not only
No.
Mnaongea kitu kando, mnatuletea watu wakipanda hapa
CEO mwenye ako right.
No, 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 no.
juu, watu wanaongea vitu zingine ambao hazieleweki.
Tunarudi tena nyuma. Seriously guys, tunarudi nyuma. Tuseme tu ukweli. We are almost done with this kitu ya jana, tuende kwa business ya Bishop.
Mnapiga vita zenye haziko. Rafmuli, nimeomba muniambie what mistake have I made?
Ndio nakwambia vita ni kawaida. Vita ni kawaida.
You guys are just going round in circles because you are all afraid that Lady J has made it and the court is doing.
Yes. No, no, it's not about that. It's not about that.
No. That is what you guys fear. That is what you guys are afraid.
Ooh,
And what are you afraid of?
about what? Lady Jacqueline, wacha nikwambie kitu. Nobody's fearing anything.
Not you in particular. Judge, you are a totally different breed.
Not me. Let me now defend people.
I know you.
Ndio nakwambia aje Lady Jacqueline, when you use those words, unawapeleka kwa soko.
You are a different breed. But these people that you're supporting, Judge, these people are afraid.
Hmm?
They are afraid of a Lady J. They are afraid. Peter Kioi is terrified of Lady J. He is. Okay? He is terrified. And that is why he has to make up stories and create lies. Mara umepewa 200K. Anasema vitu zenye hata ziko. And he knows very well hizo vitu haziko. Lakini lazima hazi make up ili aweke watu wafikiria kwamba huyu Lady J kweli, huyu kweli ni mkora. Huyu kweli anakula na jina yetu. Unaona? When he knows very well hata 200K. Last time alikuja na figure ya 100K. Leo amekuja na 200K. Ukimwambia Peter Kioi, tupe hata one evidence, piece of evidence. Ya amekuja hapa na jina mheshimiwa. Ya kwamba mheshimiwa, oh mheshimiwa alikulipia ticket kutoka London. Hiyo nimemwambia hakunilipia ticket. It was never that, that never happened. Mheshimiwa hajawahi nipatia pesa mimi kibinafsi kama Lady J. Lady J, hii ni yako. He has never given me that. He has only given money towards my school feeding program. That is the only money he's given. And he supported people on my platform. He supports people every day on my platform. Daily. Lazima atapatia mtu pesa hapa. Okay? So what I'm saying is this. Easy lies are meant to make people see me differently. They will not work. Hakuna story tunasema hapa. Hakuna story tunasema hapa. Hakuna kitu nimefanya. Okay? So kwa hivyo mimi nasema hivi, kama mtu anataka kufungua koti, kama Peter anataka Peter aende afungue koti kwingine, lakini asikuje hapa akisema oh bla bla bla. Peter, hakuna mtu amekukataza kufungua koti jamani, kwani hii story mingi ni ya nini? You don't have to come here, Peter Kioi.
Can I talk?
This is what is happening, Lady J.
Unaweza jiheshimu na unaweza kujitoa, you know?
Can I approach the bench, please, guys?
This is what is happening, Lady J. Kidogo tu, kidogo tu, in just a minute. This is what is happening, Lady J. Peter ako job, Peter ako mboka. Peter is doing this so that akuwe facilitated na wale watu wenye wanakuchukia. So he's doing it to get money somewhere else. Unaelewa? So that is, he's known for that. That is what he does best. Yako tu job yake kama kawaida. He will just say anything that doesn't add up so that those people who hate you can still facilitate him to do what he's doing.
But the Don, but listen, the Don, why would you do the same thing over and over again, expecting a different outcome? And each time you don't get that outcome you expect. Peter Kioi amenifight TikTok na uongo for so long. And there is actually no day yenye nilirudi nyuma in terms of my name as Lady J. Jina yangu inaendelea tu kuwa kubwa kubwa kubwa. Hasa inafaa wewe anaangalia ya kwamba hizi vita hata hazisaidii, ni kama hata nisaidia mimi, unaelewa? Uongo. Mimi Kenya naonanga ni uongo. Yeah, I think approach. Sorry, let me mute.
Yes, this is what I want to say about Peter Kioi. Kwa sababu Macarena probably is watching this live.
Na amekuwa akitumwa, watu wametumwa kwa Makarena wamwambie wewe ni mwizi, bla bla bla, and now he can see ameekelewa ati amekupatia pesa. So at the end he is just vindicating you. He's lying ati Makarena amekupa pesa. Makarena knows he has not given you money, meaning Makarena will not listen to the lies of people, so you don't need to panic. Wacha Peter Kioi atunge lies zake. People will listen to him and they will come back to listen to you and they will get the truth. So don't panic about Peter Kioi.
But now again we are diverting this story, no story, this small court session to be now tuna discuss mambo ya Peter and something that does not even make up haiendelei.
Mr. Judge,
So kulikuwa bado tuko pale kwa tunaenda kwa the third phase, guys.
Judge,
Hatutakuwa tuko tunakaa hapa tunasikiza watu wakicharazana in and out.
Judge, please allow me bench.
Tomorrow utaona Lady Jacqueline na Peter Kioi wakiwa wanakula nyama pamoja. It happened last time when there was presidency. Huyu alienda nyumbani, tukaona wameenda kwa sherehe and all that stuff. It's not that serious, guys. So wewe endelea kubeba kiburi ukisema huyu anafanyaga hivi, huyu anafanyaga hivi, na hao watapatana wakule nyama. Kwanza ako kwa ground, so mkae mkijua, is this not the same same person ambayo we called him out tukijua wazi wazi kulikuwa na kitu, but when it came to another thing, it was, people, Peter Kioi comes here, his presence is ABCD. Peter Kioi is my friend and all that stuff. Wewe kama uko na akili zako timamu, nasema una akili, fyetwa na mdomo, kaa kivyako, wachana na vitu zingine. Kama ni koti inaendelea, tuchape kitu ya koti, stori zingine wachana nazo, unaelewa? We are not going to divert kutoka ile topic ambayo tumeenda. We know how these things happens, have been in these streets for the longest. Sasa tupewe moja kwa moja, nipandishiwe senior counsels, senior counsels please,
Allow me to join. Allow me.
Allow me to approach the bench.
wapande tuende kwa section ya nani, Bishop Peter K. Tuko hapo.
Okay, so I will allow, I think I will now drop star and squares.
Yes, yeah, tuletee ma senior counsel sasa tuende kwa Bishop Peter K please.
Na kudrop sasa please.
The job that hii court ilikutuma.
Okay, allow me to say something.
Wacha sasa nini page manager ataongea alafu nitamdrop and then I'll bring senior counsels.
Allow me.
Woman of Valor, take the mic.
Okay, I would like to request to approach this bench. I've been off social media for a little while. It's been a busy weekend, but somebody just sent me a clip at Kumechacha Uku. Our honorable prosecutor is being attacked from east west. So nimeenda kwa ma FYPs. Now, for me, I'm very controversial, not controversial. As I always say, I have an independent thinking. This thing is not about money. It's not about anything. It is a fight to bring this court down. We need to open our eyes. This court is doing very well and everybody can see it. So what they are trying to do, wanajaribu kuangusha hii koti in the name of Lady J. So we need to open our eyes. Hizo mambo zote zenye zimesemwa, we don't care what it is. We don't care. That's none of our business. We are moving ahead. The court has to continue with the business. We have a business for the day and we have so many cases that are coming. Let's forget all that. That's garbage. That's just propaganda. Propaganda is always. Hizo si hakuna kitu hapo. Lady J, you are a very powerful woman. These people are scared of you. I saw them in those bloggers. They are talking all the garbage that they can. Yes, they are talking all the garbage because they know you are very powerful. And one thing, many people are scared of powerful women. Powerful women, nobody wants to give them space. So we support Lady J. Kenya, Kenya mzima na dunia mzima. This is the highest watched TikTok in the whole world for Kenyans. So let's keep this court going. This is just a fight for one person.